Akaniuliza unaenda, nikamwambia eh. Nikatoa ring nikarusha huko ndani.
Wait. Ulitoa ringi ukamrushia.
Nikairusha huko. Mi nilikuwa nishachoka sasa. Usiku kama umelala, anachukua soul yako, anaenda anaifanyisha kazi the whole night. Alafu asubuhi alafu inarudi. So asubuhi wewe ukiamka unajipata
Anairudisha. Asubuhi anairudisha. Mpenda mara moja.
Yes
Ni madawa alitumia ndio ya kusacrifice.
kabisa. So sasa alikuwa amejaribu watoi ile night, ndio akaniambia ati hakuna kitu wanaweza fanyika, wako na shosho yao.
Jesus. Oh my God.
Unajua pia mama yako yangu ni muombaji sana, so ameniambia si ndio ikashindikana.
Alikuwa anataka kuanza na watoi. Kai.
So hiyo niliongea Kikuyu, iliruka ikatoka ina mlango ikaenda mpaka naona kivuli ni kama ya mtu iko ndani ya room.
Ai. Yes.
Nimelala hapa naona mtu amepita.
Kivuli. Lakini huoni mtu.
Nafuata, naamka polepole, natafuta mtu sioni, nafungua mlango nazunguka nje, hakuna mtu.
Wow.
In fact hata hakuna mtu kwa compound.
Eish.
Naona ndiye huyu, tunasikia hata saa zingine amefungua mlango. Ile kitu nitaona after kutafuta ni paka, ni hiyo paka nitaona imeenda. Lakini nilikuwa nimetafuta sioni. Saa hiyo unaona una feel kiuoga fulani.
Wow.
Paka ikakuja ikanifungua kanguo. Very nakwambia shetani anakuanga romantic.
Wait.
Unaona ukikuwa tu unconscious. Very romantically. Ilikuwa inakafold hivi. Romantically. Na ninaisikia.
What?
Lakini siwezi move na siwezi ongea.
Ni kama imekuparalyze.
Yes. I rebuke in Jesus name.
Oh, ilifika hadi kwa panti.
Sasa imemaliza kufold nguo, imefika hapa juu.
Kwa panti sasa.
Kwa juu ya iko hapa kwa tumbo. Sasa inataka kuteremsha panti, ishashika side zote mbili hivi.
Na ni pusi.
Yes, naiona ndio hii na ni hii pusi ililetwa. Lakini mostly by the way nilikuwa naamka napata hiyo kivuli imeniangalia.
Wacha. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for your support. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. And today in our show, we have this amazing sister who's ready to share a shocking testimony with you. And I believe because it's all about learning, you're going to learn from her testimony. But before I introduce her to you, good people, kama uko hapo nje na ungependa kulearn about videography, photography, about computer, kama unataka ukue the best, kama ungependa ukue the best in IT technical, visit KG Empire Creative Media College. We offer those classes, computer classes. And let me tell you, huku sio tu shule. No, huku ni media. So when you come to us, tuta make sure utatoka ukiwa na experience. Kama we ni editor, utakuwa the best editor. Kama we ni mambo inakuja ni computer, utakuwa the best. Utakuwa the best in IT technical. Kama wewe ni photography ama videography, utakuwa the best. Maana utapata zingine pia utafanya huko kwetu, zingine tutaweka zitaonekana. Hatuna tu media moja, tuko nazo kama mbili zingine. So uta make sure umelearn na uko na experience, utatoka na uko na experience ya ajabu. Utaenda kule nje, hautaenda kuanza kujifunza tena. Utaenda kama already umeanza kazi. By the way, wenye wanauliza kama tuko registered, yes, tuko registered na pia tuko na certificate. Tutakuwa tunakupa certificate ya kole yetu, so utatoka huko ukiwa uko fiti. So what you need to do right now, just call us through the number on the screen na utaongea na mimi direct, nitakuelekeza any information utataka nitakupa na mambo itakuwa shwari. So karibu ukaweze kulearn na sisi na hauta regret. So welcome as I introduce my guest ambaye ako ready kushare ushuhuda wake ambao utakutia moyo, ambaye amesema yeye mwenyewe ndiye amesema anataka watu waogope Mungu. So kaa hapo ukapate kujua vipi na kuaje mpaka anaambia watu waogope Mungu, ni nini alikiona ama ni nini alipitia. Sister, mambo, high five.
Poa sana. High five.
Unajua ukiingia pale reception, nimekwambia hiyo marashi ni mzuri. Eh? Umefanya tu harufu ya studio yetu imechange mara moja kutoka huko reception editing room mpaka hapa studio.
Thank you for the compliment.
Sasa kama iko hivyo hapa na umekuja kutoka all the way. What about kwa gari? What about kwa nyumba yako? What about kwenye umepita?
Ni God tu yake. Ni neema ya Mungu.
Ni God. Wow. Sawa sawa. Tungependa ukaweza kujiintroduce kwa our viewers, wakaweze kukujua, ndio tuanze your testimony. Maana ni kubwa na ni nzito. Karibu sana.
Thank you so much.
Yes.
Asante sana KG.
Yes.
Asante kwa kunipa hii platform kuja kushuhudia matendo ya Mungu yenye amenifanyia kwa maisha yangu yote.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Ninashukuru sana. Kwa majina naitwa Margaret Njeri Njuguna, na YouTube ukitafuta Maggie Joe Official utanipata.
Yeah.
Pia mimi ni mwimbaji, but ni upcoming, like new, niko new, I'm new.
Wewe ni mwimbaji? Ah, tuimbie ka chorus. Nini? Tuimbie ka chorus. Kala kawimbo Kenya kamefanya vizuri kwa YouTube, tuimbie.
Okay, hata haijakaa, I think iko na one month or something.
Sasa mbona tena una shy? Umesema umekuwa fan wetu sana.
Sasa ni ya Kikuyu utaelewa.
Ka chorus tu, kuna Wakikuyu hapa.
Sa inasema I'm a victor, like I'm victorious.
Yes.
God has given me that meaning to be a winner, like I'm a winner. Okay, niliimba cause of what I went through. So vile nilipata chance ya kuenda studio, the first thing nilisema ni kuwa nime win all the battles.
Yes. Yes.
Na chorus inaenda Ndimutoria, niĩ ndimutoria, ndimutoria, Jesu nĩahete hinya wa gũtoria, ndimutoria, niĩ ndimutoria, ndimutoria, Jesu nĩahete hinya wa gũtoria.
Hey. Demtoria. Demtoria. Demtoria, sasa Demtoria ndio queen.
I'm a winner.
Oh, okay.
Yes.
Tupe story.
Yesu amenipa nguvu za kuwina, kuwa victor.
Tupe story, tutakuja tuongelee music tukimaliza.
Sasa nilizaliwa kwetu ushago ni Nyandarua, place inaitwa Gitabush, but sahii tunaishi na wazazi Mwihoko.
Yes.
So nililelewa huko Nyandarua, nikasomea huko primary mpaka class 8, lakini sikufanikiwa kwenda high school.
Yes.
So nikaenda course. Nilienda course ya kushona sweta okay, sweta. Nikasoma, alafu tena nikatafutiwa kazi Nairobi sasa.
Okay.
So nikakuja Nairobi, nikaanza sasa kufanya, hivyo ndivyo nilikuja Nairobi, nikaanza kufanya kazi.
Okay.
Sasa before, okay, nilipokuwa nafanya kazi, something happened. Before I went to Nairobi, something happened. It was so unfortunate. I was raped.
Sorry.
Na sikukaa sana nikakuja Nairobi, and then nikajua I was pregnant.
Yes.
So
Ulikuwa raped by who?
by a man. Okay, huyo man alikuwa na interest na mimi, but I was young.
Okay.
So unaona sikuenda high school, so I was still young and naive.
Okay.
So alikuwa na interest na mimi, and then one day my mom hakuwa, my dad alikuwa na work Nairobi. Sasa mamangu, babangu vile alikuwa anafanya kazi Nairobi, sasa wakati hajakuja nyumbani ushago, mom ndiye anaenda kumtembelea.
Okay.
So hiyo time alikuwa mama ameenda, na mimi at that moment mimi ndio nilikuwa mkubwa kwa hao watoto wengine, hao wakubwa wangu walikuwa wameenda pia.
Yes. Yes.
So vile huyu kijana alikuwa na interest na mimi, mi sikuwa like I'm still young, so siyuko serious na hizo mambo, hata sikuwa nimemwambia sawa or something, sikuwa girlfriend yake.
Yes. Yes.
But huko ushago kwetu kulikuanga unasikia ati watu wakisema wasichana huuza wengine, like ana kuconnect na boy na wewe hujui, like huyo boy anampea pesa ndio akuconnect.
Okay.
So mimi vile huyu kijana alikuwa ananiandama na mahali nilikuwa naendanga nikifanya course, mahali nilikuwa naendanga kukula lunch, ndio huyo kijana alikuwanga anakuja, na palikuwa pa relative, ilikuwa place ya relative wangu. So mi nilikuwa free kwenda hapo.
Yes.
So hiyo time mama alienda Nairobi, ni kama huyo msichana alimwambia na mamake hayuko.
Yeah.
So kama alikuwa ameniuza, unaona lazima angetia bidii mpaka kijana anipate. Aya, so vile kijana alikuja akanipata home, mi sikuwa na issue, nikamkaribisha cause hata I'm just innocent na sifikiri kuna kitu anaweza nifanyia.
Yes.
So I was like, hey, umejuaje kwetu? Yeye ananiambia, ah, huku kwenu najua kutoka kitambo nilikuwa nasoma na sister yako. Ai, nikasema hii sawa, kama ulikuwa unajua. So nikamkaribisha, nikampea chai, nikampeleka sitting room, nikampelekea chai.
Yes.
So mahali aliketi, si unajua tu sitting arrangement, kuna kiti ilikuwa karibu na mlango.
Yeah, yes.
So vile alimaliza kunywa chai, akasimama, mi nikafikiria anaenda, nikaona ameanza kufunga mlango. I was like, "Eh, mbona unafunga mlango?"
Mm. Mm.
Sasa mi nikimuendea, juu sasa nashangaa mbona anafunga, ndio alinishika.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ilikuwa kung'ang'ana, sasa ni kuvurutana huko, kuangushana nini.
Mm. Mm.
Na saa nilikuwa bado mdogo, akaniweza nguvu.
Mm. Mm.
So napiga nduru, lakini unaona sasa mum hayuko, hakuna mtu, ni mimi tu niko home.
Mm. Yes.
Shosho yangu ako far na nyumba yetu na ya shosho ilikuwa far.
Mm.
So napiga nduru, hakuna mtu alisikia.
Yes.
So akanirape na akaenda, mi I cried.
Pole sana.
Nikatoka nikachukua ng'ombe nikapeleka place far, nikaenda kulilia na huko.
Mm.
And then sikuambia my mom 'cause I was, saa nitamwambia, saa atajiuliza kijana alikujaje hadi home. Ila nitampea aje hiyo story.
Yes, yes. Yes.
Mi nilinyamaza tu.
Mm.
Kidogo kidogo ndio nikaenda Nairobi, nipati kazi ikapatikana nikaenda.
Mm.
So mi hata sikuwa naamini ati naweza kuwa pregnant. Mi nilikuwa nangojea tu hedhi yangu haikuji, lakini mimi najiambia siwezi kuwa.
Mm. Yes.
Sister yangu ndio akaona kuna changes.
Mm.
Akanipima, ndio akaona niko pregnant.
Mm. Yes.
So waka arrange nirudi home nipelekwe kwa kina huyo kijana.
Mm.
I think vile alisikia naenda alitoroka.
Okay.
So vile tulienda kwao tukapata hayuko. Mama akasema ati alitoroka na simu amezima nini.
Mm. Mm.
Mi nilikuwa naomba tu asifosiwe kunichukua, anaweza nitesa.
Mm.
Ami nikaenda nikarudi nyumbani, nikafikiwa time nikapata mtoi wangu safely.
Yes.
My mama akaniangalia, alafu kidogo kidogo tena hata mtoi hajamaliza, alikuwa mdogo tu like 6 months, ndio Mungu akafanya jambo tukakuja Nairobi sasa tukahamia Mwihoko.
Mm. Okay.
So sasa vile tulihamia Mwihoko,
Mm.
okay, mtu unaona ukipata mtoto ukiwa myoung, kuna challenges, alafu tena society, alafu una feel pia uko na aibu, unaona wazazi wako pia sasa wanashangaa mtoto mdogo na mtoto, tu challenges tena ya za kulea mtoi na nini.
Yeah. Yeah. Mm. Msichana. Mm. Imagine.
Okay, kuna challenges nilikuwa tu napitia.
Mm.
So kuna kijana aliniuliza church, mi nikamwambia hapana, anipe time niombe.
Mm. Mm. Kukukatia.
Ako tuko church moja.
Wakaanza kukukatia.
Mi nikamwambia hapana, wewe nipe time, kama ni God ni sawa, lakini saa nipe time niombe Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Hata sijui nilikuwa namuomba.
Hujui hata unaomba nini?
Lakini ni juu simtaki, sitaki kumwambia no.
Oh.
Si uko ready 'cause nishapata mtoto.
Mm.
So mimi nilikuwa nataka basi nilee huyu mtoto, nijilee pia mimi, mambo ya kuolewa, 'cause hata nilikuwa nishachukia men.
Mm. Mm. Mm.
But sasa challenges za life na nini na nini, siku moja nikaamua tu acha niende niambie huyo boy niko ready.
Yes. Ish.
Mi nikamwambia ila mambo aje, mi sahii niko tayari.
Oh, yeah. Mm.
'Cause ya challenges of life.
Yes.
Si ati nilikuwa nampenda ama nataka kuolewa.
Oh.
Challenges ndizo zilikuwa zinanionyesha labda ukiolewa kila kitu itakuwa sawa.
Akusaidie. Mm. Mm.
So nikaenda tukafanya harusi.
Mm. Mlifanya hadi harusi?
Tulifanya harusi.
Tuambie venye kulienda mpaka mfanye harusi.
Sasa vile nilimwambia, unaona sasa alikuwa wa church na mimi ni wa church.
Yes.
Lakini kuna time tulikaa akaniambia ati nitoroke home. Mimi niende. So nikamwambia hapana.
Eh.
Nitafanya wazazi wangu wafeel wewe tufanye harusi.
Yes.
So tukasaidiwa, tukapanga mipango ya
Mlikaa how long ndio mfanye harusi?
almost a year.
Oh, yeah. Mkifanya courtship.
Courtship yenye hata si ati tulikuwa tunapatana sana. Mi unajua hata si ati nampenda ati nataka kumuona.
Mm, mm, mm.
Like sina ile mvutano like lazima nimuone.
Kai.
Unajua kuna vile unaweza penda mtu lazima huwezi lala kama hujamuona. Hakukuwa hiyo.
Eh.
Nikaa tunapigiana simu ananiambia hey, nikitokea kazi, nilikuwa nafanya kazi Mwiki.
Eh.
Sasa ananiambia tukiongea saa zingine ananiambia tupatane, tunasalimiana, ananizidikisha home hivyo.
Mm. Eh, eh.
Tukakaa ndio tukapanga harusi tukafanya.
Mhm.
Okay, saa vile tulifanya harusi kukakaa vile hata hatukuenda honeymoon.
Mm. Mm.
Tukakaa kwa nyumba kama like some days, akasema anarudi kazi.
Mm. Mm.
Si ni sawa, akarudi kazi.
Mm.
But sasa vile alirudi kazi akaanza kukuanga aya mtalkative. Sometimes anakuja anaongea.
Mm.
Alafu anaongea vitu huelewi.
Mm.
Sometimes anakuja ni kama amejam.
Mm.
Alafu anakula ma PK, maobit.
Mm.
Hadi tukilala namuuliza unakula chewing gum tukilala, ananiambia anapenda.
Mm.
Haya, tukienda tukakaakaa hata before hata mwaka uishe ndio nilikam kunotice kumbe huwa analewa.
Mm.
'Cause kuna siku alipigiwa simu na pasi akipewa duty role ya church, akakuwa ako mlevi, so hawakuelewana na pasi.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio pastor akanipigia akaniuliza, fulani kwani huwa analewa?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana.
Yes.
Ebu akikuja ukiona vile yako unipigie. So vile alifika, he, ako mlevi ananuka pombe.
Mm.
Mi nikapigia pastor nikamwambia ananuka pombe. Ati alianza kukunywa lini?
Mm.
Mi nikamwambia sijui, sijaiona.
Yes. Yes.
Sasa vile pastor alijua, jamaa badala aache ama aogope, ndivyo alizidisha.
Mm.
Akaendelea kukunywa sana sana sana.
Mm.
Ikakuwa hata kuna sometimes ama most of the times ni makelele, vita nini kwa nyumba.
Kwa nyumba. Mm.
Alafu mi sikuwahi deal na mtu. Okay, my dad hata saizi tujai muona na sigara ama pombe.
Mm.
So hata si tulikuanga ni wale wa kuona mlevi unatoroka.
Okay.
So saa hii hadi namuogopa kwanza akianza kelele ama vita unaogopa anaweza kufanyia nini.
Yes.
Sa the more tunakaa the more anaendelea kuwa worse sasa.
Mhm.
Sasa ikafika mahali nika get pregnant.
Mm.
Hata hakuna kushughulikiwa ama nini, ana shughuli ni kama hayuko.
Mm. Mhm.
Nikang'ang'ana tu. Alafu mi nilikuanga yule sikuwa nataka ati niwahi olewa alafu nitoke kwa marriage.
Mm.
So tulikaa kung'ang'ana, mara tunahama, tumehama places mingi sana 'cause anasema ni marafiki.
Yes. Mm.
Tunahama tunaenda place ingine.
Mm.
Anazidisha na fast, nikimuombea na fast na tu naambia kina mama wanisaidie, wa mama wa kanisa anaongeleshwa na aache kulewa.
Mm. Oh, unamwombea. Mm.
Mama wa kanisa nini, tukahama tukaenda Thika.
Eh, eh. Mm. Eish.
Jamaa akakuwa wa sasa hadi chakula sasa hakuna kuprovide.
Kumbe ni tabia tu. Alikuwa ameficha.
Sasa kumbe nilikam kujua alikuwa amejificha church akitafuta bibi. 'Cause nilikam kujua ati alikuwa na mafriends walilelewa, place walilelewa, sijui kama ni Korogocho ama ni Baba Dogo.
What? Eh. Mm.
Sasa kuna wale mafriends walikuwa nao, sijui wawili walikuwa wamekufa juu ya hizo pombe, na alianza ati kuvuta bangi sijui akiwa class 4 or something.
Mm. Mm. Wow.
Wale watoto wanapeangwa bangi wakauze.
Mm.
So walianza ati kitambo bangi na sasa anakula miraa na pombe.
Mhm. Mm.
Sasa kama ni vita unaogopa anaweza kuja inue mavitu hivyo akurushia ama agongeshe chini.
Eish.
Mi navumilia tu. Nikatoroka nikaenda home for 2 weeks akanikujia.
Mm.
Nikafikiria nikitoroka atachange, hakuchange.
Ndio anakuwa worse.
Sasa ikafika mahali sasa hata food mnang'ang'ana sasa inabidi sasa hata wewe ukae ni kama unatoa kucha ndio anunue food.
Mm. Yes.
Sasa unapata hata ile life unaishi na watoi hakuna. Alafu sasa unaona watoi wanakaanga saa zote na baridi 'cause hawajui akikuja itakuwaje.
Mm. Mm. Yes.
Sasa mimi nikafika mahali nikakaa, ulcers zikanisumbua sana.
Mm.
Alafu nikakuwa siyuko sawa, like na feel tu saa zote kichwa inauma.
Mhm.
Nikafika mahali tumehama tumehama tumerudi Mwihoko. Mi nikafika mahali nikaona hii marriage hapana.
Mm.
Mi acha niende 'cause sasa mi nimegojeka ulcers, niko na depression na sijui karibu hata mara siku moja nianguke kwa kware bila kujielewa.
Yes. Mm. Mm.
Saa vile nilianguka, nilijikwaa nikaanguka, kumbe kware ndo hii ningeanguka na huko ndio nilishtukia, nikashtuka huku nilikujaje, niko wapi?
Mm. Wow. Wow. Yes.
Mi nikaamua kuachana na hiyo marriage.
Ukaenda.
Nikatoka.
Mm.
So vile nilitoka, nikakaakaa.
Ulimwambia ukitoka ama uliamua tu kubeba vitu ukaenda? Mm?
Ili happen, sijui ama ule zake ama bagi zake, nilipeleka mtoi shule, akafunga mlango.
Mm. Mm.
So vile nilitoka shule nilipata padlock.
Yes.
Sasa nampigia simu namuuliza ameweka wapi key.
Mm. Mm.
Ananiambia wewe rudi kwenye umetoka. Sasa mimi nashangaa namuuliza kumpeleka, it was in the morning.
Hakuwa amejua umeendea mtoto shule? Okay.
So mimi namuuliza nirudi shule.
Mm.
Akaniambia wewe rudi kwenye umetoka.
Yes.
Nikapigia mamake. Mamake sijui akaniambia hata calm down tu. Najua sasa labda ni pombe zake sijui nini.
Mm.
Alafu kulingana vile hakuna siku nalala, kila siku zote ni makelele, hata maneighbors wana nini. Mi nikaenda kwetu. Jioni nikaendea watoi shule nikawapeleka kwetu.
Mm.
So msaa hivyo ndio mi nilitoka nikasema hata hiyo marriage ni basi. Siku moja nikaamka nikaendea nguo zangu na za watoi. Na nikampata, niliwapata kwa nyumba na jamaa mwingine wakivuta bangi.
Akakupea nguo.
Sasa nikasema, kumbe hadi sasa umepata freedom.
Mm.
Sasa wako kwa nyumba wamevuta bangi huko kunanuka tu kumejaa moshi. Mimi niliingia tu nikaenda bedroom nikachukua manguo nikatoka.
We. Mm.
Hata hakuniuliza swali.
Ah.
Ah, mi sasa nika katoka.
Hata hakukwambia tusaini divorce kwanza.
Hapana, hakuniongelea. Naona vile nimewapata wamekaa hivyo tumekaa, wanavuta.
Mm.
Vile nilifungua mlango, unajua saa kuna vile milango unaingisha mkono unafungua.
Mm. Mm.
Mi nilisikia hakuna padlock, nikafikiri amelala. So niliingia nikawapata wamekaa tu wanavuta bangi.
Mm.
Hata hakuna nini salamu. Saa wakaniangalia, mi nikaingia nikatoa nguo nikatoka. Nikaniuliza unaenda, nikamwambia eh. Nikatoa ring nikarusha huko ndani.
Wait. Ulitoa ringi ukamrushia
Nikairusha huko. Mi nilikuwa nishachoka sasa
na ukabeba vitu ukaenda.
nikaenda.
Hakukuanza kukubembeleza arudi.
Hapana, hiyo siku hakunibebeleza. Hata okay, alikuwa ameolewa na pombe sana 'cause mi nilikuwa namuokotanga kwa mitaro, napigiwa simu fulani amelala mahali fulani, anakosa kukuja, mi nafikiria amelala kwao, kumbe amelala kwa mtaro.
Wacha. Wa.
So I think alafu naona sasa alikuwa mtu wa kuvuta bangi na hawezi vutia kwa nyumba.
Yes.
Juu kuna siku tulienda church nikamuacha kwa nyumba.
Mm.
Kukuja napata amefunga mlango hadi pale chini. Tukajaribu kufungua, kwenda kuchungulia kwa dirisha, ako kwa kitanda amelala hata ako uchi, bangi ziko hapo.
Mm.
Hapo ndio nilijua anavutanga bangi, sikuwa najua mbeleni.
Wa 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 wa.
So vile mi, alafu niko msick na ni mawazo nini, 'cause hakuna life mzuri. Unajua mtu anaweza pia kuwa mlevi but ako responsible.
Eh.
Saa huyu ni vita, hayuko responsible, hakuna maisha mazuri unaishi, ni stress kila time, wewe ndio uhustle, hiyo kushona sweta, utafutie watoi food.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Ah, mi saa vile nilipata amefunga nyumba na mimi nikasema na ameniambia nirudi kwenye nilikuwa. In fact hata nikarudi hapo kwa shule lakini nikashangaa nitakaa hapa. Kwani mimi ni mjinga na niko na kwetu. Ah, mi nikaenda home.
Mm.
Nikakuja watoi nikaenda. Siku moja nikaamka nikaendea nguo ndio nikawapata, nikachukua nguo nikaenda.
Eh. Mm. Mm.
So vile alikaa wakakuja na mamake.
Mm.
Babake alikuwa mlevi pia.
Mm.
So walikuwa wanakujanga na mama yake.
Mm.
Na wakakuja na mzee mwingine.
Yes.
Ah, mi nikasema mpaka achange mi siwezi rudi.
Yes.
Ana hivyo ndio sasa mi akinisema ananikujia na kumwambia mpaka uchange tabia.
Eh.
So hapo ndio nikafikiria kutafuta kazi majuu.
Yes.
Nikatafuta passport na nika nini kwa agent.
Mm. Yes.
So nikagojea job.
Mm. Before uende hakukwambia please nisamee, misamaha, nilijua nilikosea.
Alikuwanga ule msee akikuomba msamaha kama anakuomba.
We enda. Mm.
Unajua sasa mi nilikuwa by the way mtu mpole sana.
Mm.
Anakuja anafanya vitu kwa nimenyamaza. Saa asubuhi wakati pombe imeisha namwambia ulifanya ukafanya.
Mm. Mm.
Saa hiyo anapiga magoti analia ananiambia nimsamehe. Mi naona namsamehea. Alikuwa mtu wa kuomba msamaha akilia.
Oh, anasema ni pombe.
Lakini ati hakujua ati nilifanya nini. Amwambia kuna siku hadi alikujanga akatuchapa.
Mm.
Mtoi alikuwa 3 months, second born alikuwa 3 months akawekwa kofi.
Eh. Ah, mtoto wa 3 months.
Nilienda kumshika. Kwanza alianza na mtoi na alikuwa amelala. Tumelala juu unajua alikuwa anakujanga masaa 6, masaa 9.
Mm.
Kumfungulia mlango anakuja anapata mtoi amelala, akamweka kofi mtoi akalia. Mi nikaenda kumshika, akaendea huyo mwingine akamchapa.
Kai.
Mi nikienda kumshika unarushwa, unagonganishwa.
Wa.
Mpaka mwenye plot akakuja akasema ampeleke polisi. Mi nikamwambia ati hapana.
Mm.
Hadi nasemanga angepelekwa tu, ati nikamtetea.
Ukaanza kumtetea.
So mi nilikuwa naona tu atakuja kuchange hadi naomba.
Si ni mpenzi wako ungemtetea shughani.
Si ndio nilimtetea hakupelekwa, lakini ningejua singemtetea.
Eh. Eh.
Hakuna kuchange, alikuwanga anachange. In fact alikuwanga anaendelea kuwa worse.
Okay.
Sasa vile tuliachana, nikatafuta nini passport na nika apply kazi.
Mm. Yes. Mm.
Kaambiwa ikitokea nitaambiwa.
Yes.
Sasa hapa in the process, naona sasa niko na watoi.
Mm. Mm.
Nikaanza sasa sina kazi.
Yes.
Sasa nikasema nikaanza kutafutanga kazi.
Mm.
So Siku moja nikitembea tu, nikatoka kwetu Mwihoko hadi karibu Githu hivyo miguu. Nikatafuta kazi nikakosa, jua limewaka nikaanza kurudi. Ndio nikiwa nikitembea hivyo nikaona gari imekuja. Mtu akanisalimia na akasimamisha gari, akaniuliza naenda wapi, nikamwambia Mwihoko. Akaniambia, alikuwa jamaa tu myoung hivi. Akaniambia nipe lift, nikakataa. Akaniambia kwani unaniogopa?
Yes.
Si unaenda Mwihoko na ndiko naenda, ingia nikupeleke. Mi nikaingia. Mi huo sijui mtu alikuwa na nini. Nilikaa kama spark kwake hadi sikuwa nataka kutoka kwa hiyo gari.
Wacha.
Nikakaa hapo mpaka giza ikaingia.
Ah.
Akanidrop hadi mahali nilikuwa naishi.
Yes.
Within a span of one week. Yaani unaona hiyo siku tulionana nilikuwa nasikia nimempenda.
Wacha.
Si, guy, yani hadi shetani ni mbaya. Nilikuwa nasikia na ni siku hiyo hadi nasikia sitaki kutoka kwa gari.
Wacha. Yes.
Na hakuna kitu alinifanyia, in fact alikuwa tu ananiongelesha tu, akanijulia nini, akanipeleka, akaenda kwa supa, akanichukulia soda na keki, akaniletea kwa gari.
Wacha.
Mi sisikii kutoka, giza naiona ndio hii, watoto wako kwa nyumba, hawana food juu saa hiyo najikalisha, sitaki kutoka. Akaniambia ati sijui anaenda nyumbani, alafu akirudi akaenda nyumbani. So tunaongea tu, nasikia nimempenda. After siku 2 akarudi. Akaniambia twende road trip, tukaenda na huko Kiserian.
What?
Vile tulienda Kiserian, ndio akaniambia tutaenda kuishi huko. Hey, mimi nasikia nimempenda.
A stranger?
Yes.
What?
Within one week nilikuwa one week ikiisha akakuja. Vile alikuja, alikuwa ameniambia nitakukujia kama kesho sasa.
Yes.
So hiyo kesho vile kulikuja, mimi nilichukua vitu zangu nikapeleka home. Alafu sasa ni zenye nilikuwa nataka kubeba nikabakisha hapo. Nikamngojea, nikamngojea, nampigia simu. Akakuja kukiwa na giza. Ndio akanichukua tukaenda Kiserian. Ni usiku, tulikuwa tunafika usiku.
Yes.
Tukaenda tukalala kwa hoteli.
Ah.
Tukaamka asubuhi tukatafuta nyumba.
Wait. Unasema nini?
Sasa huyu
Unajaribu kutuambia nini? Mpaka ukaenda ukajipeana?
sasa hiyo tu. Sasa unaona hiyo time tulilala kwa hoteli, hakuna kitu. In fact alilala, ilikuwa zile hoteli like iko na mpaka na kiti na kitanda.
Oh.
So yeye akaniambia yeye atalala kwa kiti, mimi nilale kwa bed.
Okay.
Nikalala. Asubuhi akaamka, tukaamka, akaniambia tukatafute, akanitafutie nyumba. Yeye ndiye anataka niishi huko.
Yes.
He, mimi tukaenda tukatafuta nyumba, tukakaa, tukaingia. Sasa mimi nilikuwa na tuvitu twangu twa nyumba kidogo hivi. Haya, tukakaa, tukaanza sasa yeye akalala hiyo siku alafu akaenda.
Wakati ulichukua nyumba, alinunua new things ama uliendea zile?
Kuna hizi zenye mimi nilibakisha za kwangu kama kitu kama TV, vitu hivyo tu, tu curtains tu nini.
So ulienda ukachukua?
Hii siku amenikujia ndivyo tuliweka kwa gari.
Jesus Christ.
So tukitafuta nyumba ziko kwa gari.
Oh my God.
So yeye hata ile kitu alinunua ni nini? Ni carpet. Kwa hadi vyombo za nyumba ni mimi niko nazo.
Na watoto?
Watoto wako home. Mi nimedanganya home, nimeenda job.
Olo.
Kiserian.
Kai.
Hiyo story hadi wazazi wangu hawajuangi. So mi naambia nimeenda job Kiserian.
Kai. Wa.
Sasa jamaa alikuwa ananionyesha mapenzi ingine hapo unashangaa.
Aje.
Yaani mtu anakupenda, anakujali, anakuambia twende out, tunaenda road trip, anakuuliza unataka nini, hivyo sasa.
Ish. E. E.
Alafu sasa unaona mi nilikuwa kwa marriage yenye ilikuwa toxic, hata sikuwa najua.
E.
Sikuwahi jua what is love. So mi nilikuwa naona haya ni mapenzi na nikaona nishapata mtu mwenye anafaa.
E.
Mi kwangu nilikuwa nishapa.
Mm.
Okay, mi si yule mtu ati kutoka kwa huyu mtu kutoka, ili nikae hivyo.
E.
So mimi vile niliona ati I'm falling, I thought it was love, ndani yangu nikajua nishapata mtu mwenye anafaa kwa life yangu.
Mm. Mm.
So tukaanza nikakaa huko, anaenda anarudi, anaenda anakaa kama siku
Mkachukua nyumba, mkaingia. Yes.
hiyo day tu akalala. Alafu the following day akaniambia anaendea viatu. Atakuwa anauza viatu Kiserian. Akaenda akanunua kweli viatu mingi. Akaniambia hadi ataninunulia hiyo mashine ya sweta nini nini.
Mm.
Tukaendelea vile anaenda, lakini anaenda anakaa kama siku fulani alafu anakuja.
Mm.
Alafu akikuja ananipea story, ka story fulani hapo, alafu mimi nacheka na yeye anacheka.
Mm.
Mimi hata sikuwa najua anachekeshwa na nini.
Yeah.
Sasa hii ndio nashangaa nilikuwa nacheka nini, lakini nilikuwa ananiambia kuna watu
Mm.
Kuna watu, ananiambia kuna watu huwa huchukua spirit ya mtu ama soul ya mtu usiku kama umelala, anachukua soul yako, anaenda anaifanyisha kazi the whole night. Alafu asubuhi alafu inarudi. So asubuhi wewe ukiamka unajipata
Anairudisha. Asubuhi anairudisha. Kai.
ukiamka wewe unapata umechoka. Ati sasa hizo spirit anazipeleka place hata kama ni Mombasa ama wapi, ati alikuwa anaziita chunusi.
Chunusi. Eh.
Sasa mimi nashangaa hizo nini?
Jesus Christ.
Hata sasa namuuliza hiyo ni nini?
Eh.
Nacheka, na hebu nirudilie hiyo story. Ananiambia hivyo. Mimi sijui kwa nini alikuwa ananipeanga hiyo story kila time akikuja. Alafu alikuwa anaongeanga in tongues.
Aya.
Unaona tukiwa tumekaa hivyo, labda mimi ako hapo kwa kitanda, mimi niko tu nashughulika, nasikia ameanza kuongea in tongues. Si ati alikuwa anaomba.
Mm.
Hata labda ako kwa simu, lakini anaongea in tongues.
Ah.
Lakini hizi tongues kuna vile unasikia, ai, unajua mtu spiritual unasikianga hizi tongues ya spiritual.
Mm. Mm.
Hizi kuna vile zina sound ni kama anaongea na mtu. Kwa alikuwa anaongea na ananyamaza anasikiza, alafu anaongea tena hivyo na anasikiza na anaongea, alafu zinajirudia like unaweza zicram.
Mm. Mm.
Mimi sasa nilikuwa nashangaa yeye anaombaje, alafu alikuwa ananiambianga yeye ni pastor.
Eh.
Sasa tukaendelea kukaa, yeye akinipeanga hiyo story na anaongeanga in tongues.
Mm. Mm. Lakini sio ni tongues ya Mungu.
Si za God.
Oh.
Mimi nimeishi kuomba, lakini saa unajua mi naongeanga in tongues, alafu pia unasikianga watu wakiomba in tongues. Sasa ukisikiza zenye wewe unajua na hizi unasikia kuna vile ziko dry, alafu ni kama zinarudia kitu moja na ni kama ni mtu anaongea na yeye.
Eh. Eh. Oh.
Sasa mimi sikukaa sana. Aya, tuka like a month hivi, lakini yeye anaendanga akirudi. Siku moja nikila akakuja.
Yeah.
Akaenda akakuja hiyo night tukilala, mi nikaota.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikaota watoi wangu wamekufa.
Ah.
Na ule mtu amemuua ni Mbaluya, alikuwa Mluya.
Yes. Na yeye alikuwa
Nikaona yeye alikuwa Mluya huyo jamaa.
huyu mwenye amekuoa alikuwa Mbaluya pia yeye.
Sasa kwa dream nimeomba, unajua God ukuletea dream inakaa like ina relate, you can relate.
Kitu inaenda ku happen.
So mimi nimeota Mluya mwingine na ni pastor ameua watoto wangu, ati amewatoa kafara.
Mm.
So mimi niko hapo kwa kaburi nalia, hizo makaburi za watoi nalia, nauliza mam nini ili happen. So nimelia. Sasa niliamka nikilia ukweli, machozi ya ukweli, nimeshtuka natetemeka.
Mm.
Na yeye akaamka akaniuliza ni nini unalia. Nikamwambia mi ile dream nimeota ni mbaya, nimeota ati watoto wangu wamekufa.
Mm.
Akaniambia ah, hawawezi kuwa fasi, hao hakuna kitu inaweza wafanyikia, si wako na shosho yao.
Mm.
We lala. Sasa mimi nikajaribu kulala nikashindwa, hiyo dream ikanisumbua, lakini nikaendelea kuomba.
Mm.
Sasa kukakaa kidogo, akaniambia kuna jamaa anampeleka kunaitwa aje, Ukambani,
Eh.
mambo ya biashara tu.
Yes.
Kuna kitu wanaendea ya biashara, lakini yeye ndiye anapeleka jamaa.
Eh.
Lakini wataenda in the morning, biashara watafanya usiku.
Mhm.
Sasa namuuliza ni biashara gani mnafanya usiku?
Mhm.
Ananiambia unajua wanaume ni wa mambo mingi, alafu tutafika jioni.
Eh.
So mi nikamwambia sawa. So hiyo siku walienda huko Ukambani, that night alikuwa ameniambia ndio wanafanya biashara. Mi I used to, hata saa hii naamkanga kuomba usiku. So mi nikaamka kuomba, nikaamka siku na alikuwa naanzanga kuomba saa 9, but hiyo day nilianza saa 6, nilisikia saa 6 nataka kuomba.
Mm.
So mi nikaanza kuomba.
Mm.
Nikaomba, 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 naomba, nalia.
Mm.
Nasikia ninakemea vitu, mipango ya shetani nini, sana sana nilikuwa nakemea.
Mm. Yes.
Ninalia. Nikaomba, nikaona saa 9 imefika na bado nasikia kuomba tu.
Yes.
Saa 10 ikafika. Hadi ninaimba kawimbo hivyo, ndio nilale pia, juu nimeomba, lakini nasikia kuomba tu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Naimba wimbo naanza kulia, naanza kuomba.
Yes.
Niliomba hadi karibu 7 in the morning.
Kutoka saa 6. Mhm.
Ndio nilisikia saa hii niko sawa, ndio nikalala, maombi yameisha, like I'm satisfied now.
Yes, yes.
Nikalala. Sasa hiyo day sikumerauka, hiyo night ndo alikuwa ameenda kazi, so nilikuwa namngojea akuje Hiyo morning hakukuja na that night. So in the following, the other that day in the morning ndio alikuja. He, kuingia pale kwa mlango vile sasa unamuendea kumhug. Oi, nilirushwa. Kaambia, hebu niondokee na usiniguze, ulikuwa unataka kuniua.
Wow.
Kumuua. Sasa niko za hadi nikashtuka. Ati nilikuwa nataka kumuua.
Oh.
Sasa nashangaa nilikuwa nataka kumuua lini?
Yes. Yes, yes.
Nikijaribu kumuuliza swali karibu nagongwa.
Mm.
Ninamwambia nipe pesa niende breakfast.
Yes.
Ananiambia hakuna pesa yake siwezi guza.
Mm.
Na saa beleni ni kuanga mi najiendea kwa mfuko ama wallet natoa do naenda.
Mm.
Sa he, akaniambia hakuna pesa yangu yake naweza guza na haezi hata wai.
Mm.
In fact hataki kuniona.
Mm.
Lakini akaniambia, lakini si wewe utaenda, mi ndiye nitaenda.
Eh.
Si ulikuwa unataka kuniua?
Mm.
Akakuwa mkali, alikuwa anakaa mnyama.
Mbona anasema ulikuwa unataka kumuua?
Sasa mimi sijui. Nilikuwa namuuliza kukuua lini, ananiambia acha kujifanya, unajua vile ulifanya. Mimi najua vile nilifanya.
Oh, ukiomba hiyo usiku yenye alikuwa ameenda.
Lakini sasa mimi, lakini hadi sishikanishi saa hiyo.
Mm.
Sasa mi nashtuka tu, lini?
Mm. Yes.
Si alikuwa hayuko ni lini? Na akienda tuliachana vizuri.
Eh.
Sasa tena nataka kumuua lini?
Mm.
Ananirushia hadi mawe, anataka kunigonga, mi nikatorokea kwa beste yangu. Sasa huyo akiniona nimechungulia anarusha mawe. Sasa nikaambia huyo msichana hebu mchungulie. Akaniambia anatoa vitu akipeleka kwa gari.
Mm.
Na unasikia kwa nyumba ni kitu yake ilikuwa carpet.
Eh.
Akabeba hizo vitu zote akipeleka kwa gari zangu zote.
Mm. Mm.
Akaenda. Sasa vile alienda, mi kurudi kwa nyumba nilipata tu suitcase yangu.
Mm.
Alibeba vitu zangu zote. Yaani tu vitu hadi unashangaa zingine amebeba za nini.
Mm.
Sasa ile kitu mimi nilienda kuangalia ni passport na kitabu yangu ya nyimbo. Nikapata kitabu haiko, amechukua.
Mm.
Passport kwa suitcase mahali ilikuwa sijui nikafikiria hakuiona. Na ni kweli hakuwa ameiona. Haya, vile alienda mimi sasa ikabidi nitafute means nirudi kwetu.
Mhm.
Sasa utarudi uambie wazazi aje kazi imeisha.
Sasa hiyo ulikuwa umekaa naye for how long?
Less than 2 months, almost 2 months.
Eish. Wah.
Sasa mi nikarudi home.
Mm.
Wazazi wangu hawana shida, wakaniambia ni sawa, kazi kaa imeisha.
Mm.
Unaona walikuwa wanajua niko kazi.
Mm.
Sasa mimi sasa ile kitu ilikuwa inanisumbua ni kitabu.
Mm.
Sasa hii story yote, sasa mimi mambo ya ati nilikuwa namuua, sasa mimi si nilifikiria labda ama anavutanga bangi, so haikunisumbua mimi.
Yes. Mm.
Sasa vile nilikaa nikakaa tu, ile kitu inakuja kwa mawazo yangu ni nimpate tu, nipate kitabu yangu ya nyimbo.
Mm.
So siku moja nikienda tu Mwihoko hapo shopping center nikamuona. Nikafurahi, nikaambia Mungu asante umejibu, cause nilikuwa naambia Mungu tu niwahi tu patana na yeye anirudishie kitabu yangu ya nyimbo.
Mm.
Vile nilimuona nikaambia Mungu asante, nikamuendea. Vile ninamuendea na yeye akaniona, akaanza kukuja akaniambia nimeishi kukutafuta sana, nikuombe msamaha.
Mm. Yes.
So mi nikafikiria ni juu ya vile aliniacha na madharau na kunibebea kitabu ndizo zinafanya niombe nini msamaha.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza mimi ile kitu nataka ni kitabu yangu ya nyimbo. Akaniambia kitabu niko nayo, twende nikakupatie.
Mm.
Nikamuuliza tunaenda wapi? Sasa saa hiyo nilisikuwa nimesema siwezi muacha hivi. Ati nimwambie enda uniletee.
Mm.
Tunaenda na yeye anipatie kitabu.
Mm.
So vile aliniambia tu kwenye anaishi, nikamwambia twende. Tukienda ananiambia sorry. Vile tulifika kwa nyumba alipiga magoti akaanza kulia akiniambia nimsamehe. Namwambia mimi nilishakusamehe. Si uliniachanisha kwa madharau na mimi nilikuwa nakupenda. Akaniambia hata sio hivyo. Nikamwambia kama ni kitabu wewe ukinipea kitabu ni hivyo. Hapana, sio hivyo. Nisamehe tu. Saa hiyo amelia. Ati ni mtu alinikosesha, like alini mislead. Mtu alikumislead kufanya nini? Sasa mimi nafikiria ni mtu alimwambia muibie vitu na uende.
Eh, no mwachanishe.
Akaniambia hapana.
Mm.
Mimi ni rafiki aliniambia tuende anipeleke Ukambani nikutoe kafara mimi nitajirike.
Wa, alikuwa anataka kukutoa kafara.
Ati nini? Akaniambia unaona hiyo usiku uliomba sana hadi mganga alikuwa ananiuliza kwa nini nataka kuwaua. Ati huyo mganga ati alikuwa anamuuliza kwa nini ameleta mtu mimi, yani umeleta mtu atuue.
Unataka kutuua. So mimi sasa hiyo saa hiyo ndio nilirudi kwa nyumba nika connect.
Mm.
Kwa hivyo hii usiku vile nilikuwa nasikia tu kuomba ndio walikuwa wanafanya hizo mavitu.
Lakini swali ni before hata there, hii mapenzi ya kabisa ya mara moja, unadhani ni nini?
Yes. Sasa mimi sikuwa hiyo time. Sasa vile aliniambia hizo vitu ndio oh. Kwa hivyo hii ni ile mapenzi unasikianga yani ya kukufunga macho, ndio mtu umpende umfuate akufanyie vile anataka.
Yeah.
Haikuwa mapenzi ya kweli.
So alitumia kakitu ndio wewe ukamfuata.
Kuna kitu alitumia. Yes, ndio na imagine ukipata mtu amekupea lift hutaki hadi kutoka kwa gari.
Eh.
Hiyo si hata kama unapenda mtu aje in real, like in real sense, huwezi hata uoni hadi giza uogopi, yani
Yes. Mm. So ulimpenda mara moja, ni madawa alitumia ndio akusacrifice.
yes kabisa. So sasa alikuwa amejaribu watoi ile night, ndio akaniambia ati hakuna kitu wanaweza fanyika, wako na shosho yao.
Jesus. Oh my God.
Unajua pia mama yako yangu ni muombaji sana. So ameniambia si ndio ikashindikana.
Alikuwa anataka kuanza na watoi. Kai.
So sasa ikakuja kwangu. So hiyo night amepelekwa Ukambani, ni yeye amepelekwa na huyo mtu. Ati sasa walikuwa wanajaribu kuniattack. Sijui nini ilikuwa ina happen, wanakaa ni kama si unaona vile ushetani watu wakifa kama vile tunaonanga kwa Nigeria.
You know what?
Mi I think ndivyo ilikuwa ina happen. Kama ni kunidunga kwa kioo sijui, maybe the fire of the Holy Ghost inawarudia.
Oh. Mm.
So mganga anamwambia kwa nini unataka kutuua?
Mm.
Ati wakajaribu mara tatu hadi akafukuzwa. Unaona, ati akaambiwa usiwahi fanya nini? So ndio maana amekuja ananiambia kwa nini ulikuwa unataka kuniua. So mimi nashangaa.
Oh.
So vile alinipea hii story nilikuwa like, saa akaniomba msamaha. Na mimi juu God alinisave nikashtuka, nikamwambia nimeshtuka sana na nimekusamehe.
Yes. Yes.
Akaniambia alikuwa ile time aliona hajanieza, alikuwa ameamua nibebee kila kitu inaweza nisaidia. Kama sasa unaona hiyo ni kitabu yangu ya nyimbo, ati akatafuta passport akakosa.
Mm.
Yaani kwa bag akatafuta kitu kwa bag.
Mm.
Juu nilipata ametoanisha suitcase yangu, kitu anaweza beba akakosa.
Mm.
Kumbe God alificha passport.
Passport ilikuwa tu hapo.
Ilikuwa tu hapo, ati hakuiona.
Ah.
Nikamuuliza hukuona passport? Akaniambia sikuiona. Akaniambia ati aliniogopa yule Mungu naombanga.
Mm.
Sasa ndio maana alikuwa analia, juu alikuwa anafikiria naweza, yeye alikuwa anajua nilishajua. Ndio maana sasa nikamwambia mimi nimekusamehe, lakini inafaa uishie Mungu, uache kujifanya umeokoka.
Mm. Yes.
Mimi nikamsamehe na hiyo story ikaisha. Hata sikukaa sana, ndio opportunity ya kuenda Qatar.
Mm. Ukisema kujifanya ameokoka, alikuwa anaendanga kanisa?
Si alikuwa ananiambianga ni pastor, so sahii anaongea in tongues, ananiambia ni kuomba anaomba.
Oh.
Ati yeye ni pastor.
Kumbe ni vitu zingine anaongea nazo.
So, labda ni pastor wa mashetani, I don't know.
Yes.
So that is what happened.
Mm. Mm-hmm.
Mi aki nikasikia nimefurahia God na nikasema enyewe heri kukaa kwa maombi juu kaa singekuanga naombanga
Hiyo siku ndio ungekuwa attacked na ungeenda ujue.
ningekuwa attacked, ningeenda. 'Cause unaona mi mamangu ni muombaji na akaniambia watoto hakuna kitu ati acha hiyo ni ndoto tu, watoto hakuna kitu inaweza happen, si wako na shosho yao.
Mm.
Na akalala, imagine.
Mm.
Mi akaniacha tu nikilia. Kwa hivyo watoto walikuwa protected. Kama mi sima sasa mi mwenyewe singekuwa na niko hapa na yeye, ingekuanga story ingine.
Imagine.
So unaona God akanisave.
Yes.
Mimi nikasikia nimefurahia Mungu sana.
Mm. Yeah.
Sasa sikukaa sana, opportunity ya kuenda Qatar ikakuja, ikatokea sasa.
Mm. Oh.
So nikaenda, nikaambiwa naenda Qatar.
Yes.
Sasa nikaenda. Siku ya kuenda ikafika na nikaenda.
Yes.
Sasa vile nilienda, hao wanaitangwa sponsors wangu wakanikujia.
Mm.
Wakanikujia huko kwa agent. Vile walinikujia walikuwa wazuri, wakanitreat vizuri, tukafika kwa nyumba.
Yes.
'Cause kulikuwa na msichana amesimamia ndio mi nikuje. Yeye sasa alikuwa analala servant quarter, mi nikaambiwa nitalala guest house, guest room.
Mm. Mm.
Nikalala huko for one week.
Mm.
Hiyo night nikapewa password ya wifi.
Eh.
Ukifika huko most of the time watu hunyang'anywa simu.
Eh.
Kama unaenda kazi ya nyumba, ilikuwa ni sasa nimenyang'anywa na agent.
Yes.
Sasa wakapewa. So vile tulifika kwa nyumba wakanipatia simu yangu na wakanipea password ya wifi. Na wakaniambia kaa sina kitu niseme. So nilianza kutreatiwa vizuri sana.
Yes.
Mwezi wa kwanza mama ananipigia. Kila weekend nabaiwa credit.
Ish.
Na ukicompare credit ya huko na pesa hizo na za huku ni pesa mingi za Kenya. Kwa sasa kaa kila wiki, kila weekend nilikuwa nabaiwa credit ya 30 bob. Hiyo time ilikuwa 30 bob ni 1500 ya Kenya ama 50 ya huko. Ati niongee na watoi. Sasa nilikuwa natreatiwa vizuri. Akienda shopping ananiuliza kama hauna kitu tukienda uchukue. Ananibuyia vitu kwa wingi, kama ni mafuta nilikuwa nabaiwa ile mafuta hata huwezi ishika na mkono juu ni refu. Ni ile unafinyanga kaa imesimama.
Oh.
Umeiona? Na kama ni pads ananibuyia the whole pack. Yenye iko I think na 12 nini.
Na wewe ni mfanyikazi tu, si eti mtoto.
Yes. Anaenda ananiletea lea spray, perfume, ananiambia, "Hey Margaret, this one is for you." Anaenda ananibuyia mapajama. Mwezi wa kwanza akinipata sijakula ananipigia kelele. Saa 8 huko unajua wana niningi kazi saa 8. Bwanake ndiye alikuwa anafanyanga kazi, alikuwanga manager I think wa security. So saa 8 anarudi home. Sasa wakikula lunch ananiambia pia wewe enda break. Wanaenda kwa rooms kulala. Hadi mimi ananiambia niende nikapumzike. Nitakaa huko hadi ile time nitataka. Si ati nimepewa limit ati saa fulani toka. Unapata hata nimetoka huko saa 1 naenda naanza kupiga pasi. Nilikuwa natreatiwa vizuri hadi nashangaa. Mbona watu husema huku watu.
Mpaka unakuwa na maswali.
Hata mama akinipigia namwambia vile niko anasema, "Hey, tunashukuru Mungu." Yaani nilikuwa tu happy. Cause natreatiwa vizuri. Wageni wakikuja wanasema wanataka msichana kama mimi watafutiwe Kenya. Hadi nikapigia mama simu nikamwambia si utafute msichana umtumanie huko. Yaani nilikuwa anapendwa, anatreatiwa vizuri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. But sasa mwezi wa pili ukiisha, nikienda hii break ya saa 9 mchana, mimi nilikuanga naenda naoga, nakaa kwa bed nikisikiza music, gospel music, ama nikisoma Bible, ama nasikiza either pastor ana preach. Hivyo ndivyo nilikuwa mi napenda kuimba. So nilikuwa sana sana mi na dance. Ama nikisikia leo acha nitulie nasikiza pastor akihubiri ama nisome Bible. Bible ilikuwa tu hapo kwa meza. Lakini sasa nikiwa tu nimetulia kwa bed, sina usingizi. Kausingizi fulani hao kadogo tu hivi kananikujia.
Yes.
Kakinikujia na meza kitu. Sijui ni kitu gani. Kakinikujia nasikia nimemeza kitu. Naamka. Nikiamka nasikia kweli hapa kuna kitu imeteremka.
Imepita. Wa, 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 wa.
Na ina taste vibaya. Yaani ni kitu sijui ni nini. Ai, nakunywa maji. Lakini hiyo that evening sitakula, nitasikia ni tumbo imefura.
Yes.
Mi sishughuliki. Sasa ilianzanga kama vile ilianza ni kama wiki moja kwa mara moja. Wiki hivyo the more days zinaenda unapata one week two times. For one week sasa ikakuwa daily sasa. Ikaendelea hivyo ikakuaga kila na saa hiyo yote na meza, mi nikiamka nisikie tu najiuliza, ai sikuwa nakula chewing gum.
Unameza kakitu.
Juu huko hakuna ati duka, huko ni mall na chewing gum zao wanauzanga na they are more packed like this.
Oh.
Na kwa madam bedroom yake ndo kulikuwa na hizo chewing gum. Na mimi vile nimelelewa siguzaguzangi vitu za watu.
Yes.
So najiambia obvious, mi sijakula chewing gum juu sijaenda nikachukua chewing gum kwa madam. Cause unasikia kikitu hadi unasikia kijateremka kabisa. Na meza maji na kunywa. Hiyo kitu nikisikia hivyo, nitakaa tu, niendelee na kazi zangu but nimefura tumbo. Ikaendelea hivyo like 3 months. Siku moja hivyo tu mtindo wangu wa kuenda break naanza kuwatch, nikawatch pastor mwingine.
What?
Akasema, sasa akisema tufungue book fulani, Bible verse fulani, nikachukua Bible nikafungua Exodus, akasema Exodus, nikafungua, akasema chapter, nikafungua. Sasa vile ameanza kusoma, nikasikia sauti imeniuliza, hata si kusomanga. Vile nimefungua nataka kuanza kusoma, nikasikia sauti imeniuliza, "Margaret, ni nini hiyo huwa unameza na hujawahi shughulika?" Nikashtuka, nikajiuliza hiyo sauti ni ya nani?
Yes.
Ni ya mwanaume, iko soft na Imeongea Kiswahili like ati Margaret, ni nini hiyo huwa unameza na hujawahi shughulika? Hivyo tu. So mi nikageuka, niko kwa room peke yangu, nikachungulia kwa dirisha, lakini nikajiuliza nachungulia kwa dirisha, hiyo si voice ya huyo mbaba alikuwa mwenye huko anaitwa Amir. Hiyo si sauti ya Amir, na tena Amir hajui Kiswahili. Nani huyo? Tu mara hiyo nikajua hiyo ni voice ya God. Saa hiyo hiyo imeniambia hivyo, nikajiuliza he, na ni kweli huwa na meza nini na sijaishughulika ni nini hiyo?
Mhm. Yes, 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 yes.
Sasa hapo ndio nilianza kuomba, nikikemea, nikijiosha kwa damu.
Mm.
Nikaanza kuombanga against hiyo that thing, na ili stop that day.
Mm.
Sikuwa imeza tena.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa vile ili stop, kukaa kama wiki moja ama mbili, mzee ndiye alianza kunifuata. Hakuwa ananifuata hizo miezi zote. Nilikuwa tu na meza na ninatreatiwa vizuri. Nikimezanga hiyo kitu bado ninatreatiwa vizuri.
Mm.
Lakini sasa vile nilianza, niliomba, nikaacha kumeza na mzee akanikujia. Vile alianza kutaka kulala na mimi nikakataa, treatment kwa nyumba ikaacha. So sasa hii hakuna kununuliwa hadi mafuta, hadi pad. Ni mimi ni save, nisitume pesa yote nijibakishie, nijinunulie hizo vitu. Treatment ikaanza kugeuka geuka. Ile zile vile alikuwanga ananiambia anafanya kazi poa, anatafuta makosa, anatafuta. Huyo mzee alikuwa ana nini anatumianga inaitwa aje? Hii kitu ya black una sniff.
Tumbako.
Tobacco.
Oh.
Anakuja anaimwaga huko na nimeosha. Na mi sijui, so bibi yake akakuja anapiga kelele. Yaani treatment ikaendelea kuchange na mi mzee akinipata niko peke yangu anataka kunishika.
Mm.
Ananipata ninapiga pasi kule servant quarters.
Yes.
Ndiko nilikuwa mi nalala servant quarter na hiyo room kitchen ndiko napigianga pasi.
Oh, ulitoka kwa guest room.
Vile ule msichana alikuwa amenishikilia ndio nikikuja after one week alienda, kanifunza kazi akaenda, so mi nikaenda kwa servant quarter.
Oh. Mm. Yes.
Saa hiyo nimeenda, hiyo time nikienda servant quarter, beddings zote zilichomwa, zilitupwa, nikanunuliwa mpya.
What?
Sasa ndio waniweke box vizuri.
Wow.
Wewe ukitreatiwa hivyo unaweza kataa anything.
Nasema hapa ndio nitakaa.
Hakuna kitu unaweza kataa. Sasa vile sasa mzee alianza kuniandama.
Mm.
Sasa mi tulikuwanga tu kwanza saa hao watu wanapenda kuenda nje usiku like shopping nini. Unapata saa we umechoka saa 6 saa 5 ndio wanaenda. Ataenda akuja na shopping imejaa kwa gari saa 7 saa 8 ndio uitoe kwa gari uipack. So wao walikuwa wanaendanga usiku. Unapata mzee hajaenda, bibi ndiye ameenda na watoto usiku. Sasa mi mostly nilikuwa napiganga pasi usiku nikimaliza kazi.
Huko supermarket zinafanya hadi usiku.
Huko zinafanya hadi usiku.
Okay.
Sasa nikipiga pasi unapata amenikujia. Kuna siku alinikujia akanishika. Mlango haikuwa imefungika vizuri, so aliingia, mi nimeface na huko napiga pasi, akakuja kama amenishika. Nikamrusha hivi, akaniambia, sasa alikuwanga ananiambia kwa nini najifanya na mimi ni African woman.
Mm.
Sasa alafu hao watu wananga nguvu. Unajua huko food ya huko haikuangi strong, like ni kama junk food.
Mm.
'Cause hiyo food inaishingi kwa fridge. Alafu kwa supermarket iko kwa fridge, alafu ukinunua kwa fridge ukuje uiweke kwa fridge. So unapatanga kuku yenyewe ni ya white.
Mm.
Viazi yani spices ndio inaekanga, spices wanakuwa na mongo ndizo zinaweka food ladha.
Mm.
So hawa watu unaona mtu ni mkubwa lakini hana nguvu.
Mm. Sio kasi tumekula kideri, ngwashe, mihogo, mm.
Na si yeah, sasa we you are African mihogo unaweza mshika hivi umrushe.
Ugali ya kusiaga.
Ehe. Ha, huko hata ugali ni una miss ugali siku hizi, lakini walishaanza kupelekanga unga ya ugali. Kama hiyo time mimi nilikuwa ulikuwa una miss ugali hata kama huipendi na greens. Nilikuwa na missingi greens, hakuna hakuna.
Mm. Sukuma. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuanga haniezi na mlikuwa namrushanga kila time.
Uko na nguvu.
So hiyo alinishika nikamrusha, akaanza kuniambia hey, kwa nini nakuwa violent?
Eh.
Ananiambia ati madam is not around. Namwambia what? Madam is not around for what? What do you want?
Mm.
You are an African woman. Why are you pretending?
Eh.
Alikuja kunishika nikamrusha.
Mm.
Akagongwa na something I don't remember vile inaitwanga, ingine inavurutanga harufu ya food inatupa nje.
Eh.
Ikamgonga, ikamuumiza hapa. Akaenda akajifanyia first aid. Mi sitaki kujua aliambia bibi yake nini.
Eh.
Alafu sasa mi nilikuwa naogopa kuambia wife yake cause ukisikiza watu na stories The moment utaambia wife atasema ni wewe unamfuata bwanake, na hapo ndo unapata wasichana wameuliwa, wamefanyiwa unyama.
Mm. Yes. Mm.
So mi nilikuanga naambia tu God anipe nguvu. Hiyo time yote sina shida.
Mm.
Sasa shida ilikuanga kung'ang'ana na huyo mzee.
Mm.
Akinikujia mi akiingilia ile mlango, mi natokea ya kitchen naenda kwa room yangu.
Mm.
Time ya summer ikafika, ikifika summer wao hutoroka wanaenda vacation.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa wanaenda London.
Mm.
Sasa wakienda London kama kesho,
Mm.
wataenda kesho jioni. Leo ati kuna box imepotea ya golden jewelries za madam.
Mm. Mm.
Sasa wananiambia ni mimi nimechukua, tutakuitia hadi polisi. Nawaambia waiteni polisi, hata nitafurahi. Wana search room yangu ati nimeiba. Mi sijui mbona walifanya hivyo, sijui kama walikuwa wananitest ama wakatafuta.
Mm.
Mi nikawaambia mi juu sina, tafuteni ama muniitie polisi. Just call the police, I'm okay. It's better. Sasa mi nikaendelea na kazi zangu. Kukakaa kidogo wakaniita ati tumeipata Margaret, we have found it.
Mm. Mm.
Sasa hiyo mi nilipigia mamangu, sistangu simu cause ni alikuwa na simu. Nikamwambia bu ombeni, mi naambiwa nimeiba nini golden jewelries huku.
Mm.
So kidogo kidogo wakaniambia wamezipata. Hata wakuniambia ati we have found them. Hata sikuwauliza wapi. Ati we are sorry. Nikamwambia it's okay. Nikampigia sistangu nikamwambia washazipata. Saa kesho before waende, madam akaniita ati we are going for London tomorrow and ile kitu yote Amir atakuambia. Amir ni huyo. Amir ataenda London, anakaa for like 2 weeks, alafu anakuja like 3 days kuangalia job. Unajisikia ni mkubwa, ni yeye manager wa kazi yenye alikuwa anafanya. So akikuja Qatar ni ati chochote ananiambia nafanya juu anakuanga mu aggressive. Unasikia vile madama nimeniambia, whatever he tells you just do it because he's so aggressive. Don't make him mad. Na akaenda. Saa mimi nikasema ni sawa. Sasa huyo mbaba alikuanga anakuja, siku ya kwanza alikuja, mi sina shida na yeye. Alikuja akaniambia tutayarishe food.
Yes.
Like mi nilikuwa naambia sijui kupika cause zile kazi unafanya ni mingi, alafu wanapikanga chakula twingi twingi tudogo.
Mm.
Sasa nilikuwa naambia sijui kupika juu utapika saa ngapi na uoshe hiyo nyumba yote iko na 15 rooms kila siku.
Mm. Mm.
So akaniambia nimsaidie kuchop onions apike. Sasa hiyo ndio akaanza kunikuja ananishika. Alafu sasa juu hawayuko, mi nilikuwa nimevaa sasa nguo za casual, like sijavaa uniform.
Mm.
So vile alikuja na hakuna kazi, mi nilikuwa nimevaa longi. Hey, you look very nice.
Mhm.
I want to take a picture for you. Ati naweza pata kazi ya modeling, ataniulizia place.
Mhm. Eh, hii nayo ni noma.
Huyo mbaba.
Mm.
Mi nikamwambia thank you.
Mm.
Akajifanya tu ako tu sawa, hana shida. Unajua sasa anaona ni mimi na yeye sasa.
Mm.
The following day akanisifusifu hapo, lakini mi nilikuwa simu entertain na nikalenga story. Ananiuliza why are you not happy and I'm telling you you're so nice.
Mm.
Kamwambia I'm happy, thank you.
Mm.
The following day akaniambia twende shopping.
Mm.
Akaniuliza ni nini hakuna.
Mm.
Asa juu mi ni mimi peke yangu, lakini kijana yake anakujanga.
Mm.
Lakini anaenda kwa mabeshte, so hatutumii vitu sana. Akaniambia twende shopping. Nikaingia kwa gari nyuma. Akaniuliza am I your driver?
Mm.
Kakuja hapa mbele nikakaa. 'Cause mimi nilikuwa naona tutakaa na mzee wa watu hapa mbele kama mi ni boss, mi ni bibi yake.
Na bosi kwanza, bibi yake.
So mi nilihave kukaa nyumba, akaniuliza kama yeye ni driver wangu.
Eh. Mm.
Nikakuja nikakaa sasa hapa mbele.
Mm. Ungojee sasa chenye kitatokea.
Tukaenda shopping, ana story.
Mm.
Nikachukua basket.
Mm.
Tukaenda nashangaa tumekuja kununua nini, na ameniambia nichukue kale ka basket kadogo, sio trolley.
Eh.
Tukapita kuote kwa nini, tukaenda hadi kwa manguo. Unajua it's a mall, tukaenda kwa manguo. Mimi nikafikiria labda anataka kujinunulia. Mimi ndiye nimebeba basket, niko nyuma yake, ananiambia nimfuate. Tukaenda akafika kwa bra.
Eh.
Akachukua bra.
What?
Akachukua bra ya white na ya black.
Eh.
Akaniuliza how do they look? Nikamwambia they look nice. Akaweka kwa basket. Akaenda akaona ingine ya wine red.
Akaniasema, "Hey, this one is very beautiful." Sasa mimi kwa akili yangu najiambia is a wife. Anataka kumsurprise.
Bibi yake.
Alafu nilikuanga nimeona ka receipt ati alikuwa ameenda kwa guest house akiwa na msichana mwingine, sijui kama ni wife or what. Nikajiambia ama anataka kubuyia huyo alikuwa na yeye. Mimi namwambia they are very nice.
Yes.
Tukaenda tukalipa, akaniambia they are yours. I was like, eh?
Wa.
Nikamuuliza kwa nini umeninunulia? Akaniuliza, sasa akajifanya mkali, why are you asking me these questions? Am I not supposed to buy them for you? Am I not your caretaker? Si wazazi wako wanajua ukiwa huku ni mimi tuko na wewe, kwa hivyo chochote unahitaji na kununulia. Sasa akakuwa mkali mpaka nikaogopa kumuuliza kwa nini umeninunulia sasa hizi and is like kaniambia anything you want just tell me, I'll buy them for you. I'm the one who is looking after you. Akakuwa mkali. He, mimi nikajinyamazia basi, nikamwambia thank you. Tukifika kwa nyumba ati ananiambia niende nivae. Sasa ni panty na bra zinafanana, ati niende nikuje aone vile niko.
Guy, wacha.
Zinanikalia. Nikamwambia never ever.
Uende uvae panty na bra.
Na bra peke yake.
Ukuje tu ukiwa hivyo.
Go and wear them and tell, come and let me see how they look on you.
Ay, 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 ay.
Kamwambia, why? I just want to see how you look on them.
Eish.
Tulisumbuana tena kabisa. Mpaka sasa alikuanga ana jam, akajam. Nikamwambia I just get mad but I can't do that. You can't see my nakedness. How? See, they are mine. I'll just wear them the way I want to.
Later.
Sasa unaona tu, alinipatia tukiwa kwa gari tu, vile tulimaliza kulipa alikaniambia nizo, so nilikaa nazo. So vile tumefika ananiambia ati niende nivae. Hey, mimi nilikataa. Ati nataka ni I want to take a photo for you so I can send to sijui who, ndio anione kaa niko sawa nifanye nikuwe a modeler. Unaniona vile ananiambia?
Huyu mzee ni mjanja pia.
Mi nilikataa juu nilishangaa kwa nini huku unafanya hayo yote madam akiwa. Sasa mzee akaona nimekuwa mnoma, alikasirika, akaenda. Na mimi nami nikaenda. The following morning akakuja. Sasa alikuwa ananikujianga ananishika. Mi namwambia don't touch me, you are someone's husband. Akaniambia you are an African lady, why are you behaving like you are not African? Na mi namwambia I'm an African but mi si the same na wenye ushaipatana, we are not the same. Saa zingine anakasirika, anabang mlango. Kai, anaenda. Sasa alikuanga tabia yake akitoka London anakuja. Na mimi juu sasa ni hiyo siku ilifanya nijue nimuogope. So nikiambiwa na madam Amiri is coming today, ninafungua main house door mlango na iacha like sijailock. Ndio akiingia kuja kama ameingia, mimi nakaa kwangu, naenda nalala. Sasa alikuanga anakuja anaweka mizigo zake ananikujia kule servant quarter na niknock. Margaret, how are you? I'm good. I want just to see whether you are fine. Hey, una imagine uko quarter na uko peke yako, ukifungulia mtu unajua anakufuatanga na ni usiku. Hey, mimi namwambia niko sawa. Siku moja AC yangu ikaharibika. Kijana yake alikuwa, nikamwambia alikuwa anaitwa Hamada, my AC is not working, aniitie mafundi. Na yeye juu alikuwa sasa akiwa Hamada akiwa, mimi sikuwa naambiwa na madam baba yao anakuja. So yeye alikuwa anajua babake anakuja, so hakuita mafundi. Ndio babake akikuja amwambie yeye. Sasa vile babake kumbe alikuwa anakuja. He, si mzae alifurahia AC imeharibika. Sasa ananiambia Margaret, I heard your AC is not working. Come and show me. Sasa tukaenda kwa room yangu. Akaniambia get in, nikamwambia no, you just get in. Ananiuliza, ananiambia niingie nimuonyeshe AC. Namuuliza kwani huioni ndio ile na inamwaga maji? Just come, I can't see, come and show me. Sasa namuuliza how can't you see it? And it's dripping some water. Now just getting, are you fearing me? Get in. Namwambia no, I'm okay. Nasimama kwa mlango. Alinijaribu. He, akaona niko serious. Hakuitanga fundi, imagine hiyo night.
Wa.
Hakuitanga fundi. Kuzuko ulikuwa unapata hata fundi anaitwa saa 7 usiku. Na ni wewe utamkalisha hadi amalize kazi yenye anafanya. Unapata hujalala. So mimi nilikuwa nafikiria atamuita na ilikuwa mapema kaa saa 2. Hakumuita. Usiku alishinda kwa dirisha yangu. Ati nifungue.
Kukuchungulia.
Nimfungulie mpaka mlango.
Aone kama niko sawa na hiyo joto. AC ilikuwanga haitoi baridi vizuri. Unaona ni wakati wa summer inatoka baridi kidogo. But mimi nilikuwa ninasema nita survive nayo hivyo. So ananiambia, unajua ukikuwa dry nini, ukidehydrate ni mimi nitaulizwa. Toka uende ukalale guest room. Hiyo guest room na alikuwa ashaitoa funguo. Kila mlango ilikuwa na funguo zake zinakaanga hapo.
Anakungoja tu uende.
Niingie guest room anifuate. Tuling'ang'ana. Tena niko ndani sasa kwanza ni kama mjinga alikaa hapo kaa one hour. Mimi nasikia ameenda, nasikia, "Margaret, are you okay?" Namwambia, "Yes, I'm okay, sir." "You are telling me you are okay and you don't, your AC is not working. If you dehydrate, I'm the one to go to jail." Namwambia, "No sir, I will be okay. Sita dehydrate. Nimekuwa nikikaa nayo before akuje." Mzee alhaya. The time akaona nilikuwa mgumu, imeshindikana.
Imeshindikana.
Sasa siku moja
Umemkazia.
nimemkazia kabisa.
Anashindwa huyu ni kutoka wapi?
Sasa siku moja, sasa alikuwa akuje vacation, alafu asi akuje vacation, akuje angalie kazi, alafu akirudi London sasa warudi wote na familia. Sasa hiyo time tena akakuja. Sasa hiyo time nayo alikuanga amekasirika, ananifuata, ananiita hadi sitting. Sa hiyo time nikajua hadi hakuna CCTV because alikuwa ananipata hata niko sitting na nafanya kazi zangu ananishika.
Yeah.
Nikajua kama kungekuwa na CCTV hangenifanyia hivyo, bibi yake ataona. So mimi kila time nilikuanga namrusha. Na namwambia I can't sleep with a married man and again I'm not that type. Ananiambia, "Madam will not know," sijui what what. Namwambia never. Tena huyo mzee alikuanga msick anamezanga madawa sana, imagine sana. Nilikuwa nasikianga bibi.
Na kupema ugonjwa zingine uanze kung'ang'ana nazo.
Si ndio? Juu nilikuwanga naona akifua boxer zake. Kwanza wakati anameza hizo madawa iko na kistini ya yellow unaifua haitoki.
Kai, we nyinyi ndio mnafunga maboxer za watu.
'Cause yes, mpaka undies, panties and whatever.
Wow.
Kila nguo zote za madamu unafua, unazikunja vizuri na nini.
Kai.
Sa unapata boxer inakaa kistaini ya yellow na haitoki. Saa mimi nilikuwa nashangaa hizo ni nini, anataka alale na mimi. Sasa mimi nilikuwa hadi nasikia sitaki hadi aniguze. Lakini uzuri hana nguvu, akiniguza mimi namrusha.
Anaanguka na huko mbali.
Anaenda. Sasa siku hiyo akijua anaenda London, alikuwa anaendanga saa zingine hata flight ni ya usiku katikati. Sasa hiyo siku ilikuwa ya usiku katikati, sijui saa
Kutoka huko mpaka London ni how many hours? Ni fupi tu, masaa kidogo tu.
ni kidogo, sijui ni how many, lakini si mob.
Inaweza fika nini? 5.
Inaweza fika 5.
Okay.
Sasa alikuwa anajua anaenda London hiyo day. Akanikuja akaniita. Alikuwa amesimama kwa mlango yangu. Sasa mimi wakati alikuwa ananiandama nilianzaka kulock mlango yangu na key na ninaiweka kwa mfuko. Sasa juu mimi nilikuwa na imagine naweza siku moja nimpate ndani anishike. Sasa nilikuwa na ilock. Sasa nikampata kwa mlango yangu amesimama. Akaniambia nifungue, kuna kitu anataka kuangalia, nikafungua. Akaniambia niingie tutafute hiyo kitu. Namuuliza ni nini? Ananiambia nitaona. When you find it you'll know what it is. Sasa vile nikamwambia just get in and look for it because I have not taken anything. Ananiambia tuingie, mimi nikakataa. Sasa ako ndani ya room yangu, mimi niko hapo nje. Sasa akaanza kuniambia hata hakuna kitu na, I'm looking for nothing, it's you I want. Kwa nini huwa unakataa kulala na mimi? You are an African woman. Na vile huku huwa tunakutreat vizuri. Unajua maids wengine huwa wanalala chini ya stairs. Wewe unalala room kama hii. Nguo hufuangi na mikono, unafua na machine. Sijui nini nini. Tunakutreat vizuri sana. Lakini nikikwambia ulale na mimi hutaki. Mimi nikamwambia I can never do that. If you, akaniambia unajua naweza anzanga kukuchapa na kukutreat kama maids wengine. Nikamwambia it's okay. But I will not sleep with you. You are married man and again I'm not that type. Huyo jamaa alikasirika akakuwa mwekundu. Mwekundu. Unajua ni mweupe, ni weupe. Akakuwa red. Akaniambia na from today things will change. So mi nikajua from today nitakuwa na mistreatiwa vinoma. Hivyo ndivyo nilijijazia. Things will change. Na akaenda. Vile alienda, Akakaa kaa, akakaa kaa, akarudi. Akaniuliza, akaniita Margaret, nikaenda. Akaniuliza kama kwetu kuna paka. Nikamwambia hapana. Na what about a dog? Nikamwambia hapana. Akaniuliza nikaleta paka, unaweza kuwa ukiangalia? Nikamwambia hapana, 'cause mi hata sijui paka huwa inaangaliwa aje.
Yes.
Kwetu hakuna. Akaniambia yani akang'ang'ania. Sasa mi namwambia hapana, even I hate cats. Akaniambia yenye nitaleta utaipenda, you like it. Nikaniambia yenye nitaleta na utakuwa unaiangalia. Mi nikafikiria ni mchezo. Before aende London usiku saa 3 ananiita, Margaret ameleta paka ya white.
Kutoka wapi?
Sijui kwenye ameitoa. Akaibaia kapoti na kuna tuvitanda twa pets na kabed. Akaniambia hii paka ninaenda London leo, utakuwa unaiangalia kama vile unaweza angalia mtu. Unaona vile unaweza treat binadamu, wewe unaitreat hivyo. Saa hiyo amekuja na shopping ya manyama. Nyama, akaniambia hizi ni za hii paka, wewe unaitolea kwa fridge unaipikia.
What?
We Jesus. Nikamwambia it's okay. Mi nilimwambia tu it's okay, lakini ndani yangu nasema mimi na vile nachukia paka, mi nachukianga paka. Si, mimi sasa paka naitreat aje kama binadamu?
Uipe nyama, uipe chakula.
Bahati mzuri huyu kijana wake anaitwa Hamada alikuwa. So Hamada ndiye alikuwa anaamka anashughulikia paka yao. Mimi sikuwa naishughulikia. 'Cause hii kwanza nimeambiwa after hii vita yote ya kutaka kulala na mimi, ameniambia ataleta paka. Nikaishuku sana hiyo paka. Na akaenda London.
Yes.
Paka ikakaa. Vile walirudi after 2 weeks wakarudi, hapo ndio sasa paka ilianza kuniandama. Ile paka sasa. Si nimekwambia huwa na lock sasa mlango yangu juu huyu mzee simuamini. Sasa nikiwa tu napiga pasi nasikia mlango yangu imefunguliwa. Siku moja nikajiambia, vile nilisikia imefunguliwa nikajiambia labda wametoka London. Wakafikiria waende kwa room yangu wakasearch kama kuna kitu nimewaibia kama hawayuko. Na mimi ni hiyo story nikanyamaliza hivyo. Nikaendelea kupiga nguo zangu pasi. Nikagojea nikia mlango imefunguliwa, nikajiambia wako na spare key. Imefunguliwa mtu ametoka, hakutoka. Mimi nikamaliza pasi nikapeleka kuangalia kwenye parking, gari zao haziuko. So nikajua wako out. So nikajiambia labda huyo mtu aliingia either madam, akaa ni madam, akasearch na akatoka na akaenda bila mimi kusikia. Mimi nakuja tu naingisha funguo nafungua. Inafunguka. Saa hizo vile huyu mzee alianza kuniandama, nilifunga dirisha. Dirisha vile niliifunga nikakata kapipe dirisha za huko ni zile za kuslide. Na unaweza ifungua hata ukiwa nje. Sasa hii dirisha inafunguka nikaeka kapipe hapo ati haiwezi slide. Kapipe kako hapo na nikafunga ya choo. Nilifeel tu kufunga hadi ya choo nikafunga ya loo yangu. So hakuna mwanya yeyote kitu inaweza ingilia. So mi nafungua mlango napata paka kwa bed. Sasa swali yangu ni je, iliingilia wapi?
Kwa bedi yako.
Hata haishtuki, kamejikunja hapo kuru kamerelax. Nikaiambia gibia shu. Go away. Mi sipendi paka, so sitaki hadi kuiguza. Alafu huko hakuna mti, kimti ama kimawe utagonga.
Yes.
So namwambia shu, naikaribia naifanyia shu, haitoki. Mi ikanikasirisha. Niliiambia na Kikuyu, katika jina la Yesu nakwambia utoke uende. Ikaruka sha. Sasa hiyo niliongea Kikuyu. Iliruka ikatoka. Ina mlango ikaenda.
Ah. Yes.
Paka naona kivuli ni kama ya mtu iko ndani ya room. Unaona sasa it's like a bed sitter. Unaona vile bed sitter inakuanga mlango, tuseme mlango wa choo ni kama hii, kitanda ndio hii.
Yeah.
Nikiwa nimelala hapa naona mtu amepita.
Kivuli. Lakini huoni mtu.
Nafuata, naamka polepole. Natafuta mtu sioni. Nafungua mlango nazunguka nje hakuna mtu.
Wow.
In fact hata hakuna mtu kwa compound.
Eish.
Naona ndiye huyu, tunasikia hata saa zingine amefungua mlango. Ile kitu nitaona after kutafuta ni paka. Ni hiyo paka nitaona imeenda. Lakini nilikuwa nimetafuta sioni. Saa hiyo unaona una feel kiuoga fulani.
Wow.
Saa hiyo unatafuta ukiombanga. Unatafuta hiyo kitu ukiombanga. Ukiwa tu umelala hivi unaona mlango ya bathroom imefunguliwa.
Ile kitu utaona ni paka tena imepitia hapo kwa dirisha. Unashangaa na inatoka wapi na sikuwa naiona.
Yes. Haikuwa kwa nyumba ukitafuta.
Unatafuta kitu huoni, lakini unaona kabisa kabisa na unasikia sound ya mtu amefungua. Unaona kivuli. Saa hiyo roho inaenda mbio, lakini ndani yangu niko na Yesu amejaa.
Wow.
Maombi, mi nilikuanga sasa naomba.
Mhm.
Wanaamkanga saa 9 kuadhini kuomba hizo maombi zao.
Mm.
Mi nilikuwa naamkanga saa 7, saa 8.
Mbele yao.
Wakimaliza mi nalala.
Mm.
Lakini sasa hii paka ilikuanga sasa strange. Unasikia kuna hizi zinaitwa manhole. Kuna manholes ni ile nini ya mashimo za nini za uchafu like.
Mhm.
Unaona kama hapa nje kuna manhole like uchafu inapitanga zinaitwa manhole.
Yes. Kabe. Okay.
Mimi nazijua manhole, I don't know basi vile zinaitwa.
Mm.
Yenye iko chini inakuwa imefunikwa.
Oh, ile sewages.
Alafu ile hiyo hizo tu vitu tudogo tudogo tu kwa tumewekwa, I think huto.
Mm. Yes, yes. Oh, yes, yes. Mm.
Sasa katikati ya main house na hii servant quarter kwenye mi SQ yenye mi nalala kulikuwa na manhole mbili.
Oh.
Almost kwa mlango yangu na mlango ya kitchen. Mlango ya kitchen ya main house na ya SQ zimelingana hivi. So kuna manhole hapo na hapa kwa hii mlango ya bedroom yangu. Lakini sasa hizo manhole hiyo kifuniko haijashika. Alafu unaona ni pakonde, lazima ukipita, ukitaka kupitia hapo lazima uzikanyange. Sasa ukikanyanga inainuka side moja na inarudi. So unasikia mtu amepitia, si ndio?
Eh. Tuko, tuko, tuko.
Hiyo that sound.
Mm.
So mimi niko kwa bedroom nasikia mtu amepita. Amekanyanga manhole na amekanyanga ile ameenda hivyo. Ka nilikuwa nimewasha stima, mimi najiambia ni huyu mzee alikuwa anazurura nione kaa niko njaa nishike. Nazima stima ndani yangu ndio nichungulie kwa curtain. Unajua ukizima mtu hawezi ona ukichungulia. Mimi nachungulia, nasikia amekanyanga ile ya kwanza, sasa ni kurudia narudi.
Yes.
Lakini naiona manhole ndio ile na imekanyangwa, lakini sioni mtu amekanyanga.
Unasema nini?
Anakuja anakanyanga hii. Ile kitu imekanyangwa sioni mtu, ile kitu nitaona ni kivuli, alafu ikifika pale ni paka.
Ai.
Ni hiyo paka. Ai we, tutaomba aje? Sasa hii time yote vile paka imeanza kusumbua hivi, sikuli kitu kwa hiyo nyumba, nikikunywa hata maji nasikia kaa sindano zimenidunga kwa tumbo, nasikia siwezi simama.
Jesus Christ. Mm.
Nitafanya kazi kaa nimelalia sink, nimepiga magoti kaa ni kuosha nini. Yaani nilikuanga sasa nikaachanga kukula kitu.
Yes.
Nikienda Qatar kuna mtu nilienda na mzigo ya viatu. So tulikuwa tunaongea Mkenya. Sasa nilikuwa namwambia vile kunaendelea. Kaniambia huku ni uombange.
Mm.
Nikaomba ruhusa hadi ya kuendanga church wakaninyima. Sasa huyo mtu ndio nilikuwa naambia mi ujue huku sikuli kitu na ujue unafanya kazi lakini ukuli anything. Unaona ile chakula ulikuwa unaambiwa, "Margaret, why have you not eaten? Kwa nini fridge imejaa chakula ukulangi?"
Mm.
Sasa saa hiyo hiyo chakula hawatakukataza lakini hutaikula. Ukijaribu ukule hivi. Nilikuanga nagonjeka. Nikaona nikikulanga kitu huko nagonjeka. So huyo mtu nilikuwa nampigia ananiletea kwa gate, ananiletea snacks na maji, hadi maji ya huko nikikunywa. Sasa with a span of like one month nilikuwa nimeisha sasa kabisa na kazi ninafanya, paka ilikuwa sasa inanishtua, yaani kunikujia kila time, naiona naikosa naiona. Sasa siku moja nikiwa nimelala nikasikia sijalala, unaona hiyo sasa kausingizi ilikuwa nikiswallow ile kitu, sasa ndio hapo kalinishika. Ninajisikia lakini nimekaushwa, siwezi ongea, sijui kama siwezi ongea, huwezi inua mkono, hakuna kitu unaweza, ni kama umekaushwa, huwezi hata fungua mdomo uongee.
Mm. Mm.
Sasa hiyo time ni hiyo paka ilikuja, imekuja ikakuja ikasimama ikapanda yani kwa bed. Nilikuwa nimelala hivi, nilikuwa nimelala na side, but sasa vile ilikuja niligeuka nikalala kaa nimeangalia juu.
Mm.
Paka ikakuja. Sasa naiona it's like a vision, but siwezi ongea, siwezi, najaribu kumove mguu niigonge teke, yani umekaushwa, unakuwa umekaushwa kabisa, hadi kuongea huwezi ongea.
Yes.
So mi na huko ndani naomba nikiita Jesus, haitoki.
Hiyo maneno haitoki.
Lakini kwa roho inatoka.
Kwa roho naomba na inatoka na ninaona na ninasikia nafaa kuinua mkono ama mguu niigonge, lakini haziinuki. Paka ikakuja ikanifungua kanguo. Very nakwambia shetani anakuanga romantic.
Wait.
Unaona ukikuwa tu unconscious. Very romantically. Ilikuwa inakafold hivi. Romantically. Na ninaisikia.
What?
Lakini siwezi move na siwezi ongea.
Ni kama imekuparalyze.
Yes. Hadi mdomo.
Wa.
Hadi mdomo huwezi ongea ikusikie.
Ikaanza kwa kufunua nguo.
Na ni pole pole.
Kai.
Yani vile hata yani pole pole kabisa na ni very romantically.
Kai.
Ikanifungua, ikakakunja, inakafold pole pole hivi.
Yes.
Ikafold. Haina haraka. Saa hiyo mimi nimekaushwa. Ikienda kushika panti, hivyo ndio jina Jesus ilitoka. Jesus name.
Oh. Oh, ilifika hadi kwa panti.
I rebuke in Jesus name. Sasa imemaliza kufold go, imefika hapa juu.
Kwa panti sasa.
Kwa juu ya iko hapa kwa tumbo, sasa inataka kuteremsha panti, ishashika side zote mbili hivi.
Na ni pusi.
Yes, naiona ndio hii na ni hii pusi ililetwa. Lakini huoni na hii macho.
Mm.
But physically nguo ilikuwa imefunguliwa.
Eh.
Sasa vile nilisema I rebuke in Jesus, jina Jesus likatoka ikaruka chini. Nilikwambia dirisha nimefunga ya lu. Unaona ile nini ya ru? Hiyo kadirisha nimekafunga. Dirisha nimefunga, mlango hakuna. Unaona hii room vile iko ina mwanya?
Eh.
Hakuna. Na ni saa ngapi ya usiku? Saa 8, sijui saa 9. Imeruka chini hadi nimesikia. Unaona vile kitu inaweza ruka usikie pu.
Po. Eh.
Nimeona hadi mahali imekanyanga.
Oh, ulisikia hivi? Po.
Si unaona mahali hadi imekanyanga nimeona. Nikashuka na saa hiyo sasa natetemeka, na ni kweli nguo ilikuwa hapa.
Wow.
Natetemeka, nashuka kaa nimetetemeka.
Jesus.
Nilishuka nikaanguka chini because sina nguvu ya kusimama. Nikalala chini, nikatafuta chini ya bed. Chini ya bed of course hakuna kitu, iko very clean. Wardrobe imefungwa yangu, nikafungua. Saa hiyo nimelala. Bathroom na crawl kwenda kuzifungua juu sina nguvu, nimelia, machozi inatoka. Tunaomba tu nikifanya hizo mambo ya kuitafuta. Pusi sikuipata.
Eish.
Nikiwa tu nimelala nikachukua simu mahali nilikuwa nimeekelea juu. Nikiwa nimelala chini nikachukua nikapigia sizi yangu. Alikuwa haja, ako on. Nikampigia direct sasa sina WhatsApp. Ikaingia nikamwambia vile kume happen. Na ni kama nilikuwa na, ni kama ndoto lakini si ndoto. Because unaona nguo ilikuwa imeinuliwa. Na ninasikia kabisa, unaona vile ukiguzaguzwa si utasikia aliniguza hapa, akaniguza hapa, ninasikia hivyo. Kwenye kote hiyo paka iliniguza nasikia hivyo kwa mwili kabisa.
So inakuguza kama mtu sasa.
Yes. Na nimeitafuta nimeikosa.
Jesus. After imeruka.
After imeruka.
So haikutoka na mlango, ilidisappear.
Sikuiona, ilidisappear. Sister yangu nikamwambia apigie mama waombe. Mi nikakaa huko nikamwambia mi ninataka, nikaambia sizi yangu huko sikai tena. 'Cause hadi sikamwambia hadi kukula mi sikulangi. Nikikula kitu nagonjeka na kazi ninafanya, na siku hizi kwanza ninafanyishwa kazi hata zenye haziko 'cause sasa mimi nikamkujua hao watu wanakuwa na deal zao 'cause walikuwa wananiambia kuna msichana alikaa huko sijui 15 years. Ati alitoka huko vile aliolewa. Sasa unashangaa 15 years na yeye, na huko huwa wanachange watu. Unakaa unapata amekaa na mtu 3 nini kidogo 3 years
Anabadilisha.
anabadilisha.
Wow.
So mimi nikaona when the deal is too good, think twice.
Think twice.
Alafu still huko unaweza enda uone uko sawa. Ukikosa, 'cause nilipata chance moja ya kuenda church. Vile mambo juu nilimwambia madam nipe tu niendange church. Huko church inaendangwa Friday na ni mahali kumejengwa hapo ndio Christian waenda kupray. Ni place si ati kuna churches.
Eti imejengwa kanisa mzuri hapo.
Ni room kama hii, lakini sasa huko ndo wanakodishanga Christians wanaenda. So vile nilienda huko nikapata mpaka gentlemen wa majenzi like men. Huku church Kenya hawaendagi church, lakini huko wamejaa. Hadi nikawauliza, he, yani huku mnakuanga mnakuja church hivi na mkiwa nyumbani hamuendagi church? Wakaniambia, we huku huwezi kaa bila Mungu. Utasurvive aje? Hivyo ndivyo waliniambia.
Na nikajua ni ukweli. 'Cause unaona kama singekuanga naomba, ningekuanga ninaonanga ile kitu nilikuwa na meza ya kwanza ndio ilikuwa na agenda. It's either umeze wakuwe wanakucontrol ama wanatumia nyota yako ama wana sijui nilikuwa ni ama ndio wanapeananga. Mi sijui kwa nini wale. Alafu vile niliacha kumeza ndio mzee alitaka kulala na mimi. Vile nilikataa kulala na yeye ndio alileta hiyo paka.
Treatment ikachange.
Treatment ikachange na paka ikaletwa. Vile paka tumeng'ang'ana nayo sana, nilikuwa naomba kabisa.
Yes.
Hadi wananiogopa. Sasa ilifikanga mahali hadi ile break siendi. Juu wanajua naendanga kuomba sasa.
Oh.
Sasa unapata hata nikienda hivi nishaitwa nifanye kazi fulani. Lakini sasa nikakaa huko na maombi kabisa. Nikaambia God anitoe huko 'cause nilikuwanga nasikia kabisa. Unaona sasa ukulangi, alafu sasa hii paka haikulalangi.
Yeah.
'Cause unaenda kulala hivi unaiona ndio hii kivuli. Kwa sababu mostly nilikuwanga naona kivuli, but then at the end of kutafuta ni nini, ni paka utaona imeenda. Na saa hiyo mzee hanisumbui sasa.
So hii paka unadhani ni kama mzee alikuwa ana turn to a paka?
Sasa hapo ndo sijui kama ni juu unaona alileta paka na nikaona ndio hii paka. But sasa vile alirudi haikuwa inanisumbua, lakini vile alikuja mi naweza ama ni tuseme alikuwa ameleta in the name of cat, but ni yeye anionyesha kuna paka lakini si hiyo paka.
Ni yeye alikuwa anajibadilisha.
Mi naweza sema hivyo. Sasa ilikuanga ina work like unaona vile tu mtu husema ati sijui hiyo kitu ilikuwa hapa imeenda, unaona kama ni it's a dream. Imagine hiyo paka ilikuwa ina disappear, unaitafuta kwa room na si room kubwa, si ni
Inapotea, unaitafuta kwa mashelf wapi inaenda.
kila mahali 'cause hadi nashangaa wardrobe yangu nimefunga lakini naifungua 'cause naweza sema 'cause nafikiria labda mlango ilikuwa imefunguka ikaingia.
Hakuna paka huko.
Acha tu unaitafuta unakosa, unaenda bathroom unatafuta unakosa. Ukiangalia dirisha ya bathroom umefunga. Mlango ilikuwa imefungwa juu nilikuwa na lock na key.
Yeah.
Dirisha ni yani unashangaa hiyo. So hiyo paka ilikuwanga ukienda hata ukiomba tu unasikia tu kiuoga fulani. Ukisikia kiuoga fulani una notice kuna kivuli iko. Labda imesimama hapo. Sana sana ilikuwa inasimamanga hapo kwa mlango hiyo ya bathroom. Hiyo kivuli imesimama hivi. Saa zingine naiona ndio ile imesimama kabisa. Unaona hapo kwa dirisha? Imesimama hivi. Kivuli sasa ni mtu.
Kivuli. Kivuli ya mtu tu.
Sasa si hapa. Kivuli nilikuanga naona ya mtu, but after kuitafuta ni paka nilikuanga naona ikidisappear, ikienda.
Yes, ikitoka kwa mlango.
But mostly by the way nilikuanga naamka napata hiyo kivuli imeniangalia.
Wacha. Jesus.
Imesimama kwa unaona mahali, unaona mahali umelala ndo hii.
Imesimama haswa wapi? Eh.
Hiyo bed imelingana na ile mlango ya bathroom. So imesimama hapo. Unaona ndio huyu mtu amesimama.
Jesus.
Sasa mimi si nimefunga dirisha. Nafungua mlango pole pole. Utatafuta huyo mtu, hutamuona juu hiyo ilikuwa big, it's a big compound. Hamjapatana na yeye akiingilia mlango ya kitchen, hujamuona akidisappear, na ukifungua umehakikisha ako hapo. Umeona kivuli ndo hii.
Yeah.
Hujasikia hata akitembea. Ile kitu utaona ni kapaka kakipitia pale kwa nini, kwa wall.
Huyu mtu ni huyo mzee alikuwa anabadilika. Huyo ilikuwa jini hata sio mtu.
Yaani mimi nilikuwa. Lakini sasa ile kitu ilikuwa inanifurahisha. Ilikuwanga na Yesu ndani yangu.
Okay.
Naikemea kwa jina la Yesu. Unajizingira but bado itakutafuta. Yaani mimi nilikuwa nakaa hivi nasikia tu omba. Naanza kuomba, utaona hiyo kivuli imekuangalia hivi.
Mwishowe ukatoka huko. Kuliendaje mpaka utakatoka?
Mama, mimi niliwaambia nataka kurudi kuenda, wakaniuliza kwa nini.
Wakasema ni
Sasa hiyo madam amechange, amebadilika. Alikuwa mpoa, alikuwa anaitwa Samira. Why do you want to go? Sasa hiyo mimi hadi nalia. Nikamwambia mimi sasa hapo machozi ikakuja, nikamwambia mimi mamangu amenipigia simu akaniambia hataki kukaa na watoto wangu tena. Na saa hiyo ninasema hiyo ni uongo. Kwanza wakupeangi hawezi terminate contract yako without a reason yenye hata relative anaweza aga na wasikupee ruhusa.
Tangible.
So mimi hapa nishangaa, mimi sitaua mtu ndio anipe ruhusa, hapa ni God atawork. So nilimwambia mimi mamangu amesema hataki kukaa na watoto wangu tena. So unataka kwenda lini? As soon as possible. Akaniambia nipe one week nitafute juu lazima ulikuwa Mkenya akureplace na Mkenya. But God aliwork in his ways.
Na akakubali na wakanilipia ticket 'cause ukitaka kurudi na contract haijaisha ni wewe unajilipianga. Imagine walinilipia juu 'cause nilikuwa tunaombaga na akina mama. Hata hiyo ndege ni wao watakulipia na hawatakusumbua. Wakalipa.
Ukarudi.
Nikarudi Kenya.
Okay.
So vile nilirudi, nikaanza life yangu upya tena.
Lakini sasa venye before anza life, the moment ulirudi Kenya, hiyo pusi, hiyo kivuli ukilala uliona?
Hapana.
So haukuwa unaziona huku, ziliishia kule.
Hakuna kitu. Hapana, hata hakuna kitu, hata sijawahi ona tena. Unaona hadi hiyo kiugo, juu nilikuwa unasikianga hadi nywele kaa zimesimama. Nikisikia nywele yani kiugo ka nywele zimesimama. Niangalia hivi nilikuwa naona hiyo kivuli.
Okay.
So nikarudi Kenya. Nikaanza life upya. Bahati mbaya sikupata do. Ile nilikuwa natuma sikuipata.
Ulikuwa ushatumia.
Nikakuwa depressed.
Pesa yote ilikulwa.
Sikuteta. Nikasema juu watoto, okay, utastressika lakini utauliza sasa mwenye nilikuwa napea mimi sikumuulizanga. Vile niliambiwa cause nilikuanga na mtu na mwenye nilikuwa natumia, nilikuwa namtumia niekee kwa microfinance fulani yenye ukikuja ukikuwa na do fulani itakupigia hata times 3. So mi nilikuwa najua ile do nimeweka saa hii haiwezi kosa, hata kama si mingi haiwezi kosa less than itakuwa more than karibu 100K.
Yes.
So nilikuwa naona nikipigwa times 3 nikuwe na 3K, si nitaweka kazi yangu nijinunulie mashini ya sweta niweke kazi.
Yeah.
Na nikatafuta nyumba yenye nitarent. Sasa vile nilienda kwa hiyo microfinance naambia nimekuja kuona ni balance. Ananiuliza jina na namba nampea, ananiambia you have 700 7,000 sijui and how many hundreds. Kamuuliza eh? Kamwambia naitwa fulani, naitwa Margaret na namba yangu ni sijui 14 what. Akaangalia tena, alinigeuzia system akaniambia si ni wewe huyu? Sasa nikashangaa. Nililia. Tulikuwa na bro yangu. Hata sijui nikapoteza hadi ID. Nikalia, nikasikia nimechukia Mwihoko. Nikasema nitaanza life upya place far kabisa. Nikaenda Kajiado. Sasa vile nilikuwa Kajiado nikalea watoi, kijana first born akamaliza class 8, akaitwa shule far Namanga. Vile aliitwa Namanga, nikaona hataenda huko, nikamtafutia shule Mwihoko. Tukapata shule na huko Githurai. So nikarudi. Hivyo ndivyo nilirudi huko na huku. Akaingia shule. Sasa vile akienda kumaliza, alimaliza form 4 last year. Last year but one, 2004, 2024 ndivyo alimaliza form 4. Hata saa hii ako tu huko naambia God anipe pesa nimpeleke college. So ndio nilianza kusikianga vibaya like unaona sasa saa hii unaona nilianza nilipona juzi. So saa hii ndio najiulizanga what is happening, what's happening. Unaona vile nilikuanga nikimeza kikitu kule Qatar nilikuwa nasikia tumbo. Sasa saa hiyo nimeanza nilikuwa nasikianga hivyo kaa tumbo imefura. Alafu nikaendelea kufura tumbo, nikaanza kufura miguu. Mi nikaenda hosi nikapimwa. Nikaambiwa niko na amoeba na sijui na blood infection. Nikapewa madawa but haikuisha. Si kupona, naendelea tu kufura tumbo na kufura miguu. Tena nikaanza kubleed. Sasa hiyo bleeding ikaenda ikiongezeka. Ndio nikakuwa sasa na bleed sana hadi siwezi fanya kazi. 'Cause na bleed nasikia kizunguzungu. Juu sina damu. Ndio nikaenda Ruiru hosi. Ruiru wakanipima, wakanitafutia shida, wanatafuta shida hawapati. Wananitreat kwenye, wanafikiria ni kitu fulani, wananipea treatment nakosa kupona. Nalazwa, wananipea madawa, wananiambia sasa rudi home utakuwa utapona. 'Cause nilikuwa nakaa kama one week niko sawa, alafu naanza kubleed. Nina bleed sana vibaya sana. Narudishwa hosi. So naenda hosi naongezewa damu, naongezewa damu. Hiyo sasa ilikuwa worse 2024 inakuja tu hiyo bleeding ilikuwa worse, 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 worse. Hadi sasa nikakuwa sasa hata naekagwa damu inatoka sasa na niko Ruiru. Ndio my mama akapewa, akaambiwa nitolewe damu, hiyo sample ipelekwe KU.
Yes.
Vile ilipelekwa KU wakafanya research, Wakasema wakaona hiyo kitu, sikumbuki vile waliita. I think choriocarcinoma, something kwa uterus ina grow. Sasa ikigrow, hormones za si, kuna zile hormones hufanya mtoto wa grow kwa womb. Sasa hormones hizo za mtoi zinafikiria ni, unajua hakuna kitu ingine inakuanga kwa uterus isipokuwa mtoi. So hormones zinafikiria ni mtoto. Zinafanya hiyo kitu igrow. Ikigrow ndio sasa hiyo na bleed.
Oh.
Alafu sasa hiyo ni kitu inaendelea ikigrow. Sasa nikaambiwa, nikapelekwa KU, ndio waliona hiyo shida, wakasema Ruiru, wakasema wana specialist, so nikapelekwa KU. Hey, mimi nilipelekwa na ambulance, nilikuwa nalia 'cause sikuwa na imagine mimi nabebwa na ambulance. Damu imeisha, niko na moja nini moja tu, kitu moja tu, siwezi simama, huwezi fanya nini. But nikiwa Ruiru before nipelekwe, kuna siku nilikuanga na collapse, like unaenda unazimia. Siku moja mama akakuja kunitembelea na nilikuwa tu bado na bleed vibaya, nikaambiwa nipeleke Luu na mama mwingine rafiki yake wakanipeleka. Nikatoka Luu nikienda hivi nika collapse, nikazimia. Mi vile nilizimia niliona nimebebwa na farasi. Farasi inanibeba inaenda hivi polepole tu, tunaenda tukajia kakonda hivi kako na tumiti twingine tunakuanga sijui places za winter sijui ni wapi, tunakuwa na tumaua turembo. Ni kamti lakini kana kona maua. Na kajia kakonde tunaenda huko, tunaona nyumba huko smart inawaka mataa. Lakini ni far. Tukaenda na hiyo farasi like 5 hours. Tukaenda like 5 hours. But nyuma ya farasi nasikia na feel kuna mtu ako nyuma ya farasi, ni yeye anaidirect, but sigeuki kumuona. Yaani nikienda kugeuka kumuona kitu ina happen, like akili yangu inaniambia wewe kwanza angalia kwenye tunaenda, ama yani nilikuwa nataka nione huyo mtu simuone, ako peaceful. Yani na feel huyo mtu ako very peaceful, lakini nataka kumuona ni nani huyo mtu. Ndio tukaenda like 5 hours, hiyo niko unconscious. Ndio ni kama huyo mtu akaambia anaiongelesha, I don't know how. Unaona kitu kama hiyo unajuanga what is happening. Akaambia farasi iniweke chini.
Yes.
So vile niliwekwa chini, mimi nilijipata nimewekwa chini kwa bed hosi. Sasa mimi nafungua macho, naangalia niko wapi, napata mamangu wamelia na huyo mama. So sijui nini nilizimia for how long. Ndio sasa nikapelekwa KU. Sasa hapo nasema nikaa nilikuwa nimeenda God, lakini ndani yangu nilikuwa nasema mimi kukufa ndo tu siwezi. 'Cause nilikuanga naisha like huwezi hata inuka. Simu inapigwa naisikia lakini siwezi ishika. Yaani hadi wagonjwa wengine ndio wanakuja kunieka kwa bed wanifunike. Sasa ndio KU wakaona shida, wakasema hiyo kitu nitadungwa sindano every Monday for like 6 months, ishrink, iishe, iache kugrow. Sasa lakini daktari akasema, yani ilikuwa hiyo sindano nisipofuata hivyo ikikaa hiyo kitu ikikaa sana kwa mwili ita lead to cancer. Sasa ndio maana nikaambiwa nidungango hiyo sindano kila Monday. Mi nikasema sawa nitakuwa nadungwa. So naenda kila Monday nadungwa sindano, lakini sasa walikuwa wanapimanga hizo hormones. Mtu normal anafaa kuwa na 0.5 na mimi nilikuwa na 36,000. So lazima waachilie zimerudi nini 5. 'Cause hizo vitu ndo zitaleta nini hiyo. Sasa nilikuwa nadungwa sindano, leo napimwa zimeshuka ziko kama zimeshuka, next Monday zimeongezeka. So ikakuwa hivyo. Sasa ndio daktari sasa wakati tuliona hata ikafika mahali hazishuki sasa ni kuongezeka. Tukaendea daktari na sizi yangu tukamuuliza kwani ni nini ina happen. Sasa daktari hapo ndio akaanza kusema sasa wewe ile kitu mahali imefika imekuwa at high risk, because hata makaratasi zangu zilikuwa zinaandikwa high risk. Imekuwa high risk sasa hii lazima ufanyiwe chemo. Ati chemo kwa nini? Unajua sasa mahali imefika ni chemo tu ndio itakusaidia. Sasa tunamuuliza chemo si ni ya watu wa kansa. Anasema hata ukapata kansa we yako itatreatiwa 'cause imejulikana mapema. 'Cause itakuwa imejulikana mapema. Sasa tunamwambia acha kusema hivyo juu mimi sina kansa. Anasema hata ukapata usijali itatreatiwa. So si ndio akaandika chemo huyo daktari mkubwa. Sasa vile nilianza kufanyiwa chemo mara ya kwanza ndio unajua unapata KU madaktari tofauti leo hivyo.
Ndio daktari mmoja akaniuliza, daktari alikuambia uko stage ngapi? Alikuambia uko stage 1. Sasa mimi nikamuuliza stage 1 ya nini? Hebu acha hizo maneno, mimi mambo zingine hata sitaki kusikia. So yani alikuwa ananiconfirmia you are in stage 1.
Mhm.
Ndio ukuwe aware, usikuje kuambiwa kitu ushtukange.
Mm.
Sasa mimi ndio hivyo nilianza chemo na ikakuwa niko cancer stage 1.
Mhm.
Na nikaanza chemo. So mimi nilikuwa naambia God, najua huwa unaponya. Mimi nikaambia my pastor. My pastor akaniambia juu umeshaanza chemo, we endelea juu si ati ni dhambi kufanyiwa chemo ama kuenda hosi.
Mm.
Ile kitu utakuwa nayo ni faith na uamini God utapona.
Mm.
Sasa mimi God akanipea imani. Alafu sasa chemo inakumalizanga unaisha, yani unaona wale yani una vile nilifanyiwa chemo ya kwanza, mi chemo yangu nilikuanga hizo dawa ziko strong sana, lazima ningelazwa hosi for 3 days. Na nilikuwa nafanyiwa for after every 2 weeks. So vile nilifanyiwa ya kwanza, nikirudi home mama alilia. Akaniambia, unajua watu wa hao wa kansa vile wanakaanga, yani ako weak ni kuisha, nikaa anakufa, nikaa anaisha. Sasa mama alilia vile aliniona. Akaniambia vile nimeisha. Sasa mimi nikaambia God, mi chemo watu wanasemanga, yani hizo vitu ziumaliza watu. Mimi kwangu haitanimaliza, itanipea glory, like itaniongeza.
Mm.
Mimi nikakuwa na imani sana.
Yes.
Yani mimi nilikuwa naenda na najipeleka hadi hosi.
Mm. Mm.
So nilikuwa nafanyiwa chemo, nikirudi home after hii kulazwa like natoka siku ya 4.
Mm.
Wananiambia, hey, umekuja kama umerembeka, umenona.
Mm.
Nikaanza kuongeza hadi kilo. Na saa hiyo nafanyiwa chemo.
Mm.
Na hiyo chemo, hizo madawa watu hulia hadi.
Mm.
Yani hizo they are very strong. Na ni madawa hata huwezi jua hizo ni nini, kuzunazia zinakuwasha. Hao madaktari wenye wanakufanyia chemo wanakuwa wamejifunga. Unaona wakati wa corona vile watu walikuwa wanajifunga hadi gloves, ndio watu wa chemo wao huvaa. Hao madaktari wakiweka hizo, 'cause they are very strong. 'Cause vile nilifanyiwa chemo ya kwanza, nikikaa kidogo nywele yote ikaanguka chini, mimi nikalia. Lakini nikavumilia tu, nikajua, mimi nikaanza kuambia God, this is a new beginning.
Mm.
'Cause kwenye umenitoa na mayale yote nimepitia, kama hii ndio time yangu ya kunibadilishia life, 'cause nilikuwa ndani yangu najua siwezi kufa, ndio siwezi kufa.
Mm. Mm.
Hata kama mnafanyiwa chemo na watu, unasikia mtu fulani na mlikuwa na yeye na alikuwa sawa, alishaenda, aliaga. Wengine wanakufa ukiwaona hapo. Wengine wanapewa, wamewekwa pipe kwa tumbo, wanakulianga kwa tumbo, hawezi kula na mdomo.
Mm.
So mi kazi yangu ilikuwa kuomba na ninakuwa positive na hizi mambo zote.
Yes.
Yaani na nashukuru Mungu cause nilikuanga naenda hosi naambiwa mgonjwa ako how old, namwambia daktari. Sijui ako cycle ya ngapi, namwambia. Aenda umwambie akuje aweke kidole, siku na hii wanaekanga kidole. Namwambia ni mimi, daktari anashtuka anatingisha kichwa. Ati ni wewe? Umeji yani, lakini saa mimi nikisikia hivyo nilikuwa nashukuru Mungu.
So hiyo ugonjwa ilikushika tu after umetoka kule.
Imekaa, nimekaa kaa.
Si ndio yani?
Ni after, ni after.
So hiki after hizi vitu ulikuwa na meza ukiwa kule, hukuwa unaelewa ni nini?
'Cause before inishike nilikuanga so sensitive with my stomach. Unaona hata mimi mwenyewe kujiekelea mkono hivi, nilikuanga naogopa, nilikuanga nasikia kaa kuna kitu naguza. Like mi sijui nilikuanga so sensitive with my stomach.
Wow.
Yaani vile mtu kama mkitembea ama usikie kitu inaanguka, mtu ujishika kichwa usigongwe.
Mm.
Mi nilikuwa nahofia tumbo yangu 'cause nilikuwa nasikianga iko so sensitive, nikaa kuna kitu.
Mm. Mm.
So ndio ikaendelea hivyo hivyo, nikaanza kusikianga hiyo kufura tumbo yenye nilikuwa nafikiri nasikianga kule.
Lakini saa hii umepona.
Saa hii nimeponya, utukufu wote ni kwa Mungu.
Since upone imekaa how long?
Nimemaliza chemo last year. Tuko 2026, December 2025.
Oh. Mm. Wow.
Ndivyo nilimaliza chemo ya mwisho.
Waka confirm uko sawa?
Okay, hiyo ni chemo nilimaliza, wakaniandikia sasa clinic.
Mhm.
Sasa wamepima hizi hormones zenye nilikuwa nakwambia 36,000. Zilishuka hadi zikabaki sasa normal. In fact hata zikabaki 0.4.
Wow.
Hazifai kupita 5. Zinafaa zi 5 kwenda chini.
Mhm. Oh.
So wakaniandikia clinic yenye nilikuwa nimeambiwa niende date 12 this month. Like I think it's on Thursday.
Oh, bado tu siku mbili.
Sasa hiyo clinic ni kumonitor ama kuconfirm now you are okay. Of which me ndani yangu niliambia Mungu nimepona to the moment nilijua what is happening. Yeah.
Wow, glory be to God. Sasa unafanyanga nini?
All the glory be to God. Sai, for now hakuna kitu nafanya 'cause unaona niligain hiyo nguvu. Unajua chemo inakumaliza hadi kusimama ama nini. Yaani unakaa kwa nyumba hata vyombo huwezi simama uoshe. So sahi hakuna kitu nafanya, but natafuta kitu ya kufanya 'cause sasa unaona lazima nitafutie watu. Unasikia niko na kijana amemaliza form 4 na ako home na anataka kujoin college.
Na ukai?
Ni glory ya God.
Watazamaji, hebu muangalie tu alafu mjaji. Wacha sasa mimi sasa nisikuwe hapo. Jaji ha. Mtoto wako ameanza?
Alimaliza 2024 form 4.
Basi.
Yeah.
Tuambieni.
Ako na mwaka nje.
Tuambieni kama ni ukweli. So sasa hakuna kitu unadu.
Sahi hakuna kitu nafanya, but mimi nashonanga so nikapata kazi, any kazi ya kunifanya nikuwe busy na sana sana ya kushona sweta 'cause unaona hiyo ndio kitu sasa mimi hiyo ndio okay, plans zangu ni kuweka kazi school uniform.
Yeah. Yeah.
So sahi hata nikapata sahi mtu anipee nimshonee sweta moja hivi naendanga. Lakini for now hakuna kitu nafanya like ati nafanya hii kazi ndio nipate pesa ya kulipia watoi shule 'cause unaona niko na watoi wenye sasa wako primary wawili, mimi niko na watoi watatu. Wawili. Sasa hao wako primary. Sasa hao pia unalipia shule sasa. 'Cause unalipanga, of course hatukosangi kulipa hata kama ni public school, unapatanga kuna zile shule, kuna zile pesa mnalipa per term, na pia unawalipia food na nini.
Okay.
So saa hii unapata kama sasa unaona niligonjeka kuanzia 2024, 2025 yote nimekuwa kwa kitanda, like kwa kitanda, yani kuenda KU kulazwa, kutoka KU kuenda kulala home 'cause sasa huna nguvu. Yani KU nilikuwa sasa hata mimi naonyesha wagonjwa ukitaka kwenda place fulani ama unaanza hapa, nilikuwa KU kama home. So hakuna kazi nilikuwa nafanya na watoto wako shule. So unaona kuna hata kama wazazi wangu wanang'ang'ana wananilipia kidogo, but unapata saa hii sasa right now kuna arrears ya last year. Alafu sasa ndio tuanze kulipa nini this year na kijana huyo. Alafu naona mimi ni mtu mzima sasa na unaona kijana amemaliza form 4, so still una feel pia kukaa home na wazazi na saa hii nimepona, ile kitu naambia God ni anipe a stable job.
Yes.
Niendelee kulea watoto wangu na niendelee kulea watoto na nimtumikie Mungu juu kwa sahii hakuna kitu kingine nataka.
Unatafuta job gani? Watu wanakuona.
Ni kukaa tu karibu na God. Na kuambia wale watu wanasemanga hakuna Mungu, by the way kasi Mungu amenifightia huko kwote kwenye nilikuwa naenda kutolewa kafara na sijui ni juu nilikuwa na Mungu na yeye akaniamsha akaniambia mtoto wangu omba utaisha.
Yes.
Qatar the same. Ni nguvu za Mungu zilinitoa huko. Hii ugonjwa mtu usikia by the way nikamkujua watu wa kansa wao kufa hawakufangi juu ati ni kansa inawaua. Kushtuka like anakosa kujiamini na kuamini na hizo madawa.
Na stress.
Unaona hizo stress atakufa juu ya kansa, hizo stress ndizo zinawamalizanga sana na madawa. Hizo madawa ni they are very strong. 'Cause unaweza weka madawa usikie kaa kichwa itaruka. Yaani unasikia hadi wewe mwenyewe unaona umekuwa yani hey, zinakuwa vitu baya tu sana.
Unataka kazi gani?
Sasa mi
Wadozi wanakutazama. Mabosi wetu ndio hao.
unajua sasa mtu akikuwa na kosi yake, sana sana mtu hutaka kunini kwa hiyo ya kushona sweta.
Wewe uko na kosi ya kushona. So ungependa aje?
Mi ningependa nikuwe na mashini yangu nashonanga sweta nipate kama orders ama nashona na nashonea watu. Unaona sasa nikuwe na ka school uniform kangu.
Yes.
Yes, kitu kama hiyo sasa. Ndio ni 'cause sasa unaona kama juu niko na course, mtu hutaka sasa mostly ningekuwa sina course lakini bado still naona nikakosa hiyo machine. Nitafanya ile kazi ingine yoyote ndio nipate do ninunue hiyo machine. So hakuna ati kazi. Kazi ni kazi tu, bora ina kunini, ina kusustain. Yeah.
Ongea na mabosi.
Na bado
Kwani unaogopa?
hapana, siogopi sina.
Si uongee.
Nishawaambia nikawaambia. For now
So what do you want? Because hata Mungu lazima atake kujua uko na nini ama unataka nini. Ndio hao.
Mimi niko kazi iko hapa kwa mikono, hakuna kazi siwezi fanya.
Yes. So ni machine upate.
Nikapata kazi any, nikapata pesa saa hii naweza nunua machine. Sawa.
Lakini ukipata pia job,
Nikipata job itanipea pesa ni ya kununua machine nitafanya. Bora ni legal job. Unaona sasa?
Peana namba hapo kwa mabosi wetu.
0714 57 33 80.
Rudia.
0714 57 33 80.
Yeah.
Hiyo ndio namba yangu.
Mtu akikutaka akupate kwa hiyo.
Naitwa anipate kwa hiyo. Bado pia mimi huwa namsifu Mungu.
Kukusupport.
Kwanza saa hii nasikia tu nimuimbie. Nikapata mahali nitakuwa naraukanga kila asubuhi tunaimbia Mungu kwa sababu amenitoa mbali na ameniokoa.
Yeah. Yeah.
Na niambie watu kuna Mungu. Wale wanasemanga hakuna Mungu ama kanisani hakuna Mungu. By the way, mimi church yangu yenye naendanga saa hizi ndio imenifanya nikuwe vile nilivyo, by the way. 'Cause my pastor vile anakuonyesha, tunasema inaitwa CFC Unveiling Christ. Vile huwa ana unveil Christ, tunaelewa who is Jesus and who are you. Unajua Mungu ako ndani yako na Yesu ndani yako.
Yes.
Hiyo kitu by the way ndio imenishikilia sana hata kuweza kufight nini hii kiugonjwa.
Okay.
'Cause nilikuwa na imani na huyo Mungu mwenye huwa tunampata kwa church.
Wow. Yeah.
Naona through that man of God.
Wow.
So huwa pia naimba. Utanipata YouTube naitwa Maggie Joe Official.
Hiyo uko na songs ngapi?
For now niko na wimbo moja yenye nimetoa sasa, but niko na mingi nimeandika.
Yeah.
Yenye nimetoa saa hii ni moja, inaitwa Demotoria. Demotoria ni kusema I am a winner. 'Cause mi niliona after all that na nikafeel ndani yangu it's a new beginning. So nikasema I'm a winner 'cause ningeisha. In fact hata unaona nilikuwa nimeona nimeenda nimeisha. But now I'm a winner 'cause I've won all those battles. And God has given me a new chance, a new life and another beginning. Yes.
Eish.
So namshukuru sana.
What a story. What a testimony. Wow. God is there.
Yes.
And also God performs miracles. But you have to be patient and also to believe in him.
Yeah.
Aweze kufanyia kama umwamini.
Amen.
Wale wanasemanga hakuna Mungu, kama sio Mungu, hata labda mimi singekuwa.
Kabisa hiyo. Kabisa.
So thank you sister for coming. Peana nambari mara ya mwisho.
Thank you too. Namba ya simu ni 0714 57 33 80.
Yeah. Yeah. Wow. So guys, I want to say thank you so much. Make sure you follow her on her YouTube channel and also mpigie kupitia kwa sema YouTube tena.
Yes.
Sema YouTube tena.
YouTube naitwa Maggie Joe Official.
Bas. Tuko watu wengi sana hapa, tukimfollow tu hivi sisi wote 40 something k, tumsupport, to subscribe, to like, to comment, tuseme tumetoka kwa KG Mtoto wa Mungu TV. Na kama unataka kumsupport kijobu, msupport ama kumwekea hiyo job machine. Machine how much?
Okay. Mashini mpya sana sana hiyo inatokanga 120, but ukiwa kuanzia na 70 kwenda hivyo utapata second smart.
Plus nyumba ya hiyo kazi tuseme 25,000. Bas, tumeweza. So guys, tukaweze kumsupport na atashukuru sana maana amekuja kushare vile Mungu anatenda.
And all the glory be to God. Yes.
Wacha sasa pia tumuonyeshe huyo Mungu anafanya cha ukweli. Tumlio machine, tumwekee kazi na atashukuru sana. So kama uko pale nje ungependa ushare pia story, please tupigie kupitia nambari yenye iko kwa comments ili pia ukaweze kushare story. Wale ambao wanasemanga namba yangu mnatafuta sana, iko tu hapo kwa comments. Penye yake iko, pia yangu iko tu hapo. Yake ndio inakuanga ya kwanza. Ukiangalia hapo, hapa unaona hapa yake halafu yangu. Sawa. So thank you.
Inakuwa hapo.
Thank you so much guys for always tuning in. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitazana. Bye bye.